Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati mwingine tena tunapenda sana kuwakaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu katika mada ambazo zinatusogeza karibu na Mungu wetu, ujumbe unaotuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili, na ni ujumbe ule wa mwisho ambao Mungu ameutuma kwa rehema zake katika ulimwengu huu, ujumbe wa malaika watatu. Na katika siku hii ya leo tutashughulika na ujumbe wa malaika yule wa kwanza, na tutakuwa katika mwendelezo, na hii ni sehemu yake ya kwanza. Tunapenda sana kukaribisha kuendelea kufuatia sehemu zingine zinazofuata. Kwa hiyo tutaanza na sehemu ya kwanza ya ujumbe huu wa malaika yule wa kwanza. Tutafanya sehemu ya kwanza au part 1, lakini tutafanya sehemu ya pili. Mungu ikimpendeza, tutafanya sehemu ya tatu ili kusudi kuweza kuweka ufafanuzi vizuri kwa ajili ya kueleweka vizuri ujumbe huu ambao Mungu ameutuma ili kusudi ya kwamba watu wake tuweze kujiandaa kwa marejeo ya Kristo yaliyo karibu sana. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 ndipo ambapo ujumbe wetu umejengwa. Labda karibu rafiki yangu Bwana Michael, tunapoenda kuanza ujumbe huu kufikisha kwa ndugu zetu wasikilizaji na watazamaji wetu, ni kukaribisha kwa ajili ya ombi. Karibu sana.
Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wako mwema ambao kupitia neema yako umetujalia tuweze kujifunza katika kipindi hiki cha mwisho ujumbe wako unaohusu katika nyakati hizi za mwisho. Tunapokwenda kuwasilisha somo hili, tunakusihi Baba, malaika wako akalipeleke katika pembe zote nne za dunia ili kila mmoja aweze kujua na kufahamu, ili ujapo mara ya pili asiwepo yeyote wa kutoa sababu ya kwamba hakujua, ili ujapo kila mmoja awe ameshajua na kila mmoja awe ameshafanya uamuzi wa kwa upande gani. Tuko mbele zako, tuwezeshe katika yote, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Basi ndugu zetu watazamaji na wasikilizaji wetu wa chaneli yetu ya Nitume Mimi TV, tunapenda sasa kuwakaribisha tunapoendelea na mada yetu ambayo tunapenda tu kuipatia ujumbe unaosema ujumbe wa malaika wa kwanza na pambano la mwisho, sehemu ya kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza na pambano la mwisho, sehemu ya kwanza. Katika kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho Mungu wetu ametupatia ujumbe wa pekee sana, na tunapokiangalia hiki kitabu cha Ufunuo kama Mungu ambavyo alinena na watumishi wake manabii, nao wakaweza kuandika habari hizi ili kusudi kwamba ujumbe huu uendelee kufundishwa na kuhubiriwa katika ulimwengu wote katika misho hii ya dunia. Nasi tunapoangalia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi wa tatu, msomaji karibu kwa ajili ya kusoma.
Ufunuo 1 fungu la kwanza hadi la tatu linasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndio, ndio, ndio,
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
ndio, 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 ndio,
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
ndio, ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona tu ya kwamba huu ni ufunuo wa Yesu Kristo, lakini ufunuo wa Yesu Kristo amepewa na Mungu, na tunaona kwamba Kristo naye ili huu ujumbe utufikie sisi wanadamu, anautuma kwa mkono wa malaika kuupeleka kwa Yohana. Tunaona tu jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi au jinsi Mungu ambavyo huongea na watumishi wake, kwamba ujumbe huo unatufikia kwa njia ya malaika, na malaika kwa kweli aliyetumwa kufikisha huu ujumbe kwa Yohana, Yohana wa Ufunuo, tunaona kwamba malaika aliyetumwa ni malaika Gabrieli, na ni malaika ambaye anashikilia nafasi ya tatu ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Lucifer ambaye sasa ni Ibilisi na Shetani baada ya kuanguka kwake au baada ya kuasi kwake. Tunaona malaika Gabrieli anafikisha huu ujumbe, ujumbe ambao tunaona kwamba ana heri yule anayesoma na yule anayesikiliza unabii wa kitabu hiki. Kimsingi kwamba kumbe kuna baraka zimewekwa na Mungu katika kusoma na katika kusikia ujumbe wa kitabu cha Ufunuo.
Cha ajabu na cha kusikitisha tu ni kwamba yule adui Ibilisi na Shetani kwamba amepandikiza mawazo katika fikra za wanadamu katika ulimwengu wetu ya kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu kisichoeleweka na kwamba wengi wamekiweka pembeni, na hata katika madhehebu kitabu hiki cha Ufunuo kimewekwa pembeni kwamba ni kitabu ambacho hakieleweki. Lakini habari njema ni kwamba tu msomaji, msikilizaji na mtazamaji wetu, hiki kinaitwa ni kitabu cha Ufunuo. Maana yake kwamba kimefunuliwa, kinaeleweka, hakijafungwa. Kwa hiyo tunapenda sasa kuwaletea habari hizi ya kwamba kuna baraka wewe unapotenga muda kwa ajili ya kusikiliza na kwa ajili ya kusoma kitabu cha unabii wa kitabu cha Ufunuo, kwa sababu yaliyoandikwa humo wakati wake u karibu. Nasi tunaendelea kukualika sasa tunapoendelea na ujumbe wa malaika yule wa kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Karibu uendelee kufuatana nasi tunapoenda hatua kwa hatua katika kutafakari ujumbe huu. Karibu msomaji wangu mtumishi wa Mungu Michael, tunapoanza na mstari wa 6 kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14, tuanze na mstari ule wa 6, lakini tutasoma hadi mstari ule wa 13. Tusome tu katika mtiririko huu, tueleze jambo ambalo ndugu yetu msikilizaji na mtazamaji wetu aweze kulipata tunapoendelea na jumbe hizi. Karibu sana.
Naam, Ufunuo 14 fungu la 6 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwanakondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona kwamba katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 14 Mungu anatuletea ujumbe wa pekee sana kuanzia mstari ule wa 6. Tunapoenda hadi mstari wa 12 tunaona kwamba ndipo ambapo ujumbe huu unaishia, lakini tunapoona kwamba ujumbe huu umekaa katika mfumo wa mtiririko, mnyororo, maana yake kwamba unatoka ujumbe wa malaika wa kwanza, unakuja ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika yule wa tatu.
Ndiyo.
Tunaona kwamba katika hizi jumbe zinapoenda kukamilika, na hasa tunapoangalia ule mstari ule wa 14, tunaona kwamba zinapokamilika hizi jumbe, kimsingi inaonekana ni ishara ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Hizi ni jumbe ambazo sasa kumbe zinaandaa watu kwa ajili ya kukutana na Bwana wao, kukutana na Kristo ambaye alikuja mara ya kwanza kama mtoto aliyezaliwa katika hori la ng'ombe akiwa amevaa asili yetu ya ubinadamu, uungu ukiwa umevikwa ubinadamu. Tunaona tu ya kwamba yeye alichukua asili yetu, lakini anapokuja sasa katika mara ya pili akiwa ametumwa na baba yake, anakuja kama mfalme kwa ajili ya kuja kukomboa watu wake katika mateka ambayo shetani ameendelea kushikilia. Wengine watu wake wakiwa makaburini watafufuliwa, lakini watu wake ambao watakuta wako hai wataungana na waliofufuliwa au waliokuwa wamelala mauti, wote watabadilishwa, tutavikwa miili mipya, miili ya ujana wa milele. Lakini tunaona tu kwamba kumbe kabla ya hayo yote lazima ulimwengu wote, ulimwengu mzima usikie huu ujumbe. Na hapa tunaona kwamba ujumbe huu unawakilishwa kwamba unawakilishwa, unahubiriwa na malaika. Malaika wanaruka. Na hili linaweza likawa ni jambo ambalo ndugu yetu mtazamaji na msikilizaji anaweza akajiuliza kwamba je, Katika eneo lako au katika eneo lilo ulipo hapo, itatokea siku moja utaona malaika wanaruka, anapita malaika wa kwanza, anapita malaika wa pili, anapita malaika wa tatu.
Amen.
Lakini kimsingi kwamba Mungu alipokuwa anazungumza na manabii alizungumza nao kwa njia ya mifano. Kitabu kile cha Hosea 12 mstari wa 10. Kitabu kile cha Hosea 12 mstari ule wa 10, tupate ujumbe hapo.
Hosea 12:10
Ndiyo.
anasema, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alipokuwa akinena na hao manabii, alipokuwa anaongeza maono kwa hao manabii, alitumia mifano. Kimsingi kitabu cha Ufunuo na tunapoangalia pia hata kitabu cha Danieli ni vitabu ambavyo vimetumia mifano. Kwa hiyo na hapa tunaona kwamba Mungu anazungumza ili kutusaidia tuelewe, anatumia mifano. Na hapa tunaona kwamba kuna mfano wa malaika wanaoruka. Lakini tunaelewa nini juu ya hawa malaika? Labda tunaweza tukasoma kitabu kimoja kinaitwa Maranatha. Maranatha au mfalme anakuja, kwa jina jingine wengine wanaweza kawa nacho katika hili jina kwamba mfalme anakuja, Maranatha. Lakini tunahitaji tukuwekee ukurasa kwa wewe ambaye unafuatilia, ni katika ile Juni 14 tunahitaji kukusomea jambo hili kwamba malaika wanawakilishwa kama warukao katikati ya mbingu wakiuhubiri ulimwengu ujumbe wa onyo, na ujumbe ukiwa na mguso wa moja kwa moja kwa watu waishio katika siku za mwisho za historia ya dunia hii. Hakuna mtu anayesikia sauti ya malaika hawa, kwani wao wanatajwa hapa kama vielelezo vinavyowakilisha watu wa Mungu wanaotenda kazi kwa mpatano na viumbe vya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hawa malaika tunaoelezwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12 ni vielelezo. Malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu. Kumbe hivi ni vielelezo vya wajumbe wa Mungu, vya watu wa Mungu ambao wamejifunza huu ujumbe na kuupokea kuwa sehemu ya maisha yao, na wao wanapoingia kuutangaza, wanautangaza wakiwa katika upatanifu na viumbe vya mbinguni, malaika wa mbinguni. Kumbe hii kazi, maana yake unaposikia huu ujumbe, ndugu mtazamaji na msikilizaji, na wewe ukaamini huu ujumbe kwamba ni ujumbe uliotoka kwa Mungu, unapouamini, unapoukubali, ukauishi, ukautangaza, unapoutangaza, hii kazi huifanyi peke yako.
Amen.
Hii kazi unaifanya na malaika wa mbinguni. Kimsingi huu ujumbe ungehubiriwa na malaika wa mbinguni, lakini Mungu amechagua njia ya kwamba sisi wanadamu kwa wanadamu tusaidiane. Lakini unapojitoa kuifanya hii kazi, unaifanya hii kazi pamoja na malaika wa mbinguni. Na ndiyo maana tunao ujasiri wa kusimama mbele zako kwamba tunakuletea huu ujumbe. Ni ujumbe ambao malaika wa mbinguni wako kazini, nawe unapoupokea, unapoufikisha kwa familia yako, kwa jirani zako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, ni ujumbe ambao hutaufanya peke yako. Basi tuchunguze ujumbe ulio katika kitabu kile cha Ufunuo hii sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Ujumbe wa malaika yule wa kwanza ndio ujumbe ambao leo hii tunakuletea sasa katika sehemu yake ya kwanza, lakini tunakukaribisha endelea kufuatilia sehemu yake ya pili, sehemu yake ya tatu, tukishughulika na ujumbe wa malaika huyu wa kwanza. Mungu akitujalia, tutaendelea kufunua zaidi jinsi Mungu ambavyo amenena nasi katika siku hizi za mwisho. Maana Mungu amekuwa na ujumbe katika kila kizazi, na katika kizazi chetu hiki tulicho nacho, kizazi ambacho kiko karibu na kufunga historia ya dunia, Mungu anao ujumbe wa mwisho. Na ujumbe huu unapoenda kukatwa, ujumbe huu na ujumbe huu na tena uko karibu kukatwa, jumbe zote zimeshahubiriwa, zinaendelea kuhubiriwa. Unapoenda kukatwa, Mungu atakuwa amejitayarishia watu wake, watu wa ufalme wake. Basi hebu fuatana nasi, nawe unaposikiliza huu ujumbe, ni ujumbe unaokuandaa kukutana na Mwokozi wako. Tunaanza ule mstari wa 6 tena turudie kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Soma msomaji.
Fungu la 6 na 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndiyo. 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 Amina.
Akasema kwa sauti kuu, Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Amina. Wapendwa, katika ujumbe huu wa malaika yule wa kwanza tunaona jambo la pekee sana kwamba huu ujumbe unapohubiriwa unahubiriwa wote wakao juu ya nchi, unahubiriwa kwa wote wakao juu ya nchi, kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Hii inatutia moyo wapendwa, kwamba kwa kweli katika makao ya mbinguni, katika mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu ametuandalia kupitia kwa mwanae, mwana anatuandalia, na tunaona kwamba katika mbingu mpya na nchi mpya kila taifa watakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kabila watakuwepo, na kila lugha watakuwepo, na kila jamaa watakuwepo. Kwa hiyo Mungu anaalika wote kwamba kila atakayepokea huu ujumbe ataokolewa kuanzia kwenye jamaa. Kwa hiyo wewe kubali miongoni mwa jamaa yako uwepo, kubali miongoni mwa kabila lako uwepo, kakubali miongoni mwa taifa lako uwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatuma huu ujumbe kwamba kila ambaye anaamini ujumbe, kwa sababu ujumbe una namna ya pekee sana wapendwa, tutaenda kuangalia, ndiyo maana ni ujumbe wa mwisho. Kumbe tunaona kwamba huu ujumbe una wito kwamba akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Tunakualika pia katika sehemu zinazofuata tutafafanua. Ndiyo maana tunahitaji katika haya mafungu mawili tushughulike kuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Lakini huu ulikuwa ni unabii ambao tunaona kwamba Yohana wa Patmo, Yohana wa Ufunuo alipewa, alifunuliwa, lakini unabii huwa unatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabii huwa unatimia. Na kutimia kwa huu unabii tunaona kwamba kuna fungu lile la 7 anasema kwamba akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake imekuja. Kwa kweli unabii huu uliposomwa na watu wa Mungu kulingana na ukaribu wa kurudi kwa Kristo mara ya pili, baada ya ambayo tulijifunza katika somo ambalo linasema harakati za mpinga Kristo sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, unaweza ukarudi pale. Mateso haya yalifanywa na mamlaka ya Rumi ya kidini au mamlaka ya upapa kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798. Tunaona kwamba mateso yanapokoma zilianza ishara na dalili za kurudi kwa Kristo mara ya pili, ikiwemo miongoni mwao tetemeko la Lisbon, nyota kuanguka. Ni matukio ambayo yalifuatia haraka haraka kwa ajili ya kuandaa watu, lakini kuna habari ya mwezi ya jua kutiwa giza, mwezi kuwa damu, matukio ambayo yalionekana baada ya hicho kipindi. Kimsingi ishara za kurudi kwa Kristo mara ya pili zilianza kuonekana, na watu wa Mungu walioishi kipindi hicho walirudi kuzichunguza nabii, walirudi kuchunguza nabii, na ndiyo maana ujumbe huu unajengwa msingi wake tunaona katika kitabu kile cha Danieli sura ya 8. Turudi kidogo kitabu cha Danieli sura ya 8.
Naam.
Kitabu cha Danieli sura ya 8 kina ujumbe wa pekee sana wapendwa, ndio ambao unatupatia msingi wa ujumbe huu wa malaika yule wa kwanza, kwamba nini ambacho kiliwasukuma watu wa Mungu wauhubiri huu ujumbe.
Naam.
Kitabu cha Danieli sura ya 8 wapendwa, tunapokisoma kinaeleza habari za pekee sana. Kinaeleza habari za wanyama wawili, kinaeleza habari za kondoo dume, kinaeleza habari za kondoo dume lakini na beberu, kwamba hawa ni wanyama ambao wanaelezwa katika kitabu hiki cha Danieli sura ya 8 wakiwa katika mapambano, wakiwa katika mashindano. Na tumeona kwamba Mungu alikuwa akinena na manabii kwa kutumia mifano, lakini tunaona kwamba katika kuelezea falme ambazo zitatawala ulimwengu huu mpaka Yesu anaporudi, Yesu alipokuwa anafunua haya maono kwa watumishi wake kwa kutumia hii mifano, tunaona kwamba hapa Danieli 8 anatumia wanyama kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi. Ukija kuangalia kondoo dume na huyu beberu ni wanyama ambao tunaporudi katika huduma za patakatifu kipindi cha wana wa Israeli, ni wanyama waliotumika kwa ajili ya kafara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Kitabu cha Danieli sura ya 8 ni kitabu ambacho kinashughulika na huduma za patakatifu. Maana beberu alitumika kwenye huduma za patakatifu, kondoo alitumika kwenye huduma za patakatifu. Lakini tunaona kwamba hata ujumbe wa malaika kuanzia yule wa kwanza, wa pili na wa tatu, kumbe msingi wake ni huduma za patakatifu. Na hili ndilo jambo ambalo ndugu mtazamaji na msikilizaji tutalieleza kwa upana kabisa ili sote tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tunarudi kitabu cha Danieli 8, tusome mstari ule wa 20 na 21. Ndugu msomaji, mtumishi wa Mungu Michael, hebu tusomee.
Danieli 8 fungu la 20 anasema, yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
Ndio. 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 Ndio.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Yunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza.
Ndio. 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 Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu kondoo dume tunapoeleza habari zake kwamba pembe zake mbili, pembe moja ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na pembe nyingine, ikimaanisha kwamba katika kipindi hicho kwamba Waajemi walikuwa na nguvu ukilinganisha na Wamedi. Waajemi walikuwa na nguvu ukilinganisha na Wamedi, na ndiyo maana kwamba huyu kondoo katika pembe zake kwamba moja ilikuwa na nguvu, nyingine au moja ilikuwa kubwa, nyingine ilikuwa ndogo. Lakini kuna huyu beberu mwenye pembe moja iliwakilisha, tunaambiwa kwamba ni utawala wa Wayunani au Wagiriki, ambao tunaona kwamba aliyetawala, aliyesimamisha utawala huo, kuna huyu ndugu au kuna huyu kiongozi au mfalme Alexander Mkuu akasimamisha utawala wa Wayunani. Lakini sasa ambacho tunakiona kwamba katika hii Danieli 8 tunaona hawa wanyama ni wanyama waliotumika kwenye huduma za patakatifu. Ndiyo maana tunaona kwamba msingi wa ujumbe wa malaika yule wa kwanza ni huduma za patakatifu. Tunasoma Danieli 8 mstari wa 13 na 14. Ndugu msomaji, mtumishi wa Mungu Michael, hebu tusomee hapo Danieli 8 mstari wa 13 na 14.
Naam. Danieli 8 mstari wa 13 anasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini, kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelezwa tu ya kwamba kumbe hapa ndipo tunaona kwamba jambo ambalo lilipelekea msukumo wa utangazaji wa ujumbe wa malaika yule wa kwanza, watu wa Mungu walipoona matukio yanayoashiria kurudi kwa Kristo mara ya pili, ni ujumbe wa Danieli 8 mstari wa 13 na 14, hasa mstari wa 14 kwamba akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Hapa ndipo ambapo tunaenda kuchunguza zaidi, na ndiyo maana tunaona kwamba huu nabii ulivyotabiriwa, ulipofika muda wake, Mungu alisukuma watu wake kuchunguza hizi nabii walipokuwa naona ishara za kurudi kwa Kristo mara ya pili. Tunaona katika kitabu kile kinaitwa Maandiko ya Awali, Maandiko ya Awali cha mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White, katika ule ukurasa wake wa 229 aya ya kwanza, ni katika ile sura yake ya 55. Mtumishi, unaweza ukatusomea hapo.
Anasema kadiri alivyofuatilia
Ndio. Kadiri alivyofuatilia unabii, huyu ni ndugu anayeelezwa hapa, anaitwa William Miller, ambaye kwa kweli alisukumwa na Mungu na kumwongoza kuchunguza nabii zinazohusiana na marejeo ya Kristo mara ya pili. Rudia tena.
unabii, aliona kuwa wakazi wa dunia wanaishi katika matukio ya mwisho wa historia ya ulimwengu huu wakiwa hawana habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliangalia makanisa na kuona kuwa yalikuwa yameharibika.
Sawa kabisa.
Walikuwa wameondoa upendo wao kwa Yesu na kuupenda ulimwengu.
Ndio.
Walikuwa wakitafuta heshima ya kidunia badala ya ile heshima itokayo mbinguni, wakishikilia mali za dunia badala ya kujiwekea hazina mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Aliona unafiki, giza na vifo kila mahali.
Ndio.
Moyo wake uliwaka ndani yake. Mungu alimuita kuacha shamba lake kama vile alivyomwita Elisha kuacha ng'ombe wake na shamba la kazi yake ili amfuate Eliya. Kwa kutetemeka, William Miller alianza kuwafunulia watu siri za ufalme wa Mungu.
Akawarejesha wasikilizaji wake katika unabii unaohusiana na marejeo ya Kristo.
Amina.
Amen.
Tunarudi tena katika hii aya, tuirudie kuisoma. Kurasa ule wake wa 229 aya ya kwanza, tunarudia hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Soma hapa mtumishi wa Mungu tena.
Aya ya kwanza inasema Mungu alimtuma malaika wake kugusa moyo wa mkulima mmoja
Ndio. Tunaeleza kwamba Mungu alimtuma malaika wake kugusa moyo, kugusa akili za mkulima mmoja. Ndiyo.
ambaye alikuwa haamini Biblia
Alikuwa haamini Biblia. William Miller awali hakuiamini Biblia, alikuwa ni mkana Mungu.
na kumwongoza kuchunguza unabii.
Akamwongoza kuchunguza unabii. Mungu ndiye anajua mioyo yetu wapendwa. Kumbe Mungu aliujua moyo wa William Miller kama alivyoujua moyo wa Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo.
Malaika wa Mungu walimtembelea mteule huyo mara kwa mara
Malaika wa Mungu walimtembelea huyo mteule mara kwa mara
ili kuongoza akili zake na kumuelewesha unabii ambao tangu mwanzo ulikuwa fumbo kwa watu wa Mungu.
ili kumwongoza katika unabii wapendwa, ambao kwa kweli haukueleweka kwa watu wa Mungu hapo kwanza.
Mwanzo wa chemichemi ya ukweli ulitolewa kwake na aliongozwa kuchunguza neno kwa neno hadi akalistajabia na kulionea shauku neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Aliona ndani yake mnyororo kamili wa ukweli.
Ndiyo.
Neno alilokuwa akilizania kuwa halikuvuviwa sasa lilifunua njozi yake katika uzuri na utukufu wake.
Amina. Amina. William Miller, neno ambalo alidhani kwamba mwanzoni halikuvuviwa, akaona kwamba ni neno ambalo lina pumzi ya uhai wa Mungu, limefunuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndiyo.
Aliona kana kwamba sehemu moja ya maandiko hufafanua sehemu nyingine.
Amina.
Sehemu moja ya maandiko ilipokuwa ngumu kwake kuielewa, alipata neno kutoka katika sehemu nyingine ya maandiko kufafanua maana yake.
Amina.
Alizingatia neno takatifu la Mungu kwa furaha na heshima ya juu na kicho.
Amina.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona jambo la pekee sana kwamba Mungu wetu anatupenda na tunaona kwamba Mungu anaijua mioyo yetu. Na wewe mtu wa Mungu, kwa kweli unaposikia huu ujumbe na kujitoa kwamba huu ujumbe ni wa kweli ambao umetumwa na Mungu, malaika watakuja kuongoza akili yako.
Amen.
Maana malaika ndio wanaleta uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu wanaleta roho wa Mungu katikati yetu. Mungu wetu ananena na sisi wanadamu kupitia kwa Kristo na malaika. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu roho wake yumo ndani yao. Nasi roho wake anapokuwa ndani yetu, tunaona kwamba tunaisikia sauti ya Mungu, tunasikia maonyo yake na kuyatangaza kwa wengine. Kwa hiyo tunaona kwamba malaika ndio walikuja kumwongoza William Miller.
Amen.
Katika ulimwengu wa Kikristo leo, mtu anasema kwamba leo nimeota, nimetokewa na Roho Mtakatifu, ameniongoza. Wapendwa, watu wa Mungu huongozwa na malaika, huongozwa na hufunuliwa na malaika. Tutajifunza vizuri hizi jumbe hatua kwa hatua, tuelewe, na tutategua mitego ya yule adui, jinsi ambavyo amefanya watu wa Mungu waabudu kiumbe badala ya muumbaji. Kwa hiyo tunaona kwamba waliotumwa ni malaika kuongoza akili ya William Miller, kumkumbusha, kumwongoza katika unabii unaohusiana na huu ujumbe wa kutakaswa kwa patakatifu. Na tunaona kwamba katika ule mstari wa 14 ile Danieli 8 tunaona kwamba akamwambia hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa kweli William Miller alipoelewa na kusoma huu ujumbe aliona jambo la pekee sana. Tunaelezwa kwamba hata nyakati za asubuhi na jioni 2300, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Mungu alipokuwa kiumba, alipokuwa anamaliza siku ya kwanza, anasema kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ngapi? Moja.
1
Maana yake kwamba hii asubuhi na jioni, asubuhi na jioni 2300, maana yake kwamba ni siku za kiunabii 2000 mia ngapi?
300
Kwa maana ya asubuhi na nini? Na jioni.
jioni 1
Asubuhi na jioni inakamilisha siku hii, lakini anatuambia 2000 mia ngapi?
1 300
Maana yake kwamba ni siku 2300. William Miller katika kutafakari huu ujumbe akauona kwa namna ya pekee sana kwamba hizi siku 2300 ni siku za kiunabii na kuzifuatilia na kuona kwamba hizi sio siku za kawaida, bali ni miaka 2000 mia ngapi?
300.
300. Ndipo patakatifu patakapotakaswa. Ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na hili ndilo jambo ambalo tunahitaji kushughulikia ili kwamba tuweze kuelewa watu wa Mungu kwamba hii miaka 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa ilianza lini na iliisha Lini?
Lini?
Ili kusudi tuelewe kwamba ujumbe huu wa malaika yule wa kwanza kimsingi unabii huu ulipoanza kutimia, watangulizi wetu wao walijikita katika ile sehemu ya kwanza ya fungu la 7 inayosema kwamba akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu, saa ya hukumu. Maana kwamba saa ya hukumu ilikuwa inakuja mwisho wa miaka 2000 mia ngapi?
300.
300. Kwamba ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na tutaelewa sasa kwamba hii patakatifu iliyozungumzwa kwamba itatakaswa ni patakatifu ipi? Kwa sababu kwamba Mungu katika kuzungumza na watu wake tunaona kwamba alimwambia Musa kwamba afanye patakatifu ambapo kwamba yeye atapata kuwa katikati yao. Tukisoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Hebu tusome hapo mtumishi wa Mungu.
Kutoka 25 mstari wa 8.
25 mstari wa 8.
Neno la Bwana lasema,
Ndiyo. 25 mstari wa 8.
nao na wanifanyie patakatifu
Mungu alimwambia Musa kwamba nao wanawanifanyie patakatifu wana wa Israeli wamfanyie Mungu patakatifu, ndiyo,
ili nipate kukaa kati yao.
ili nipate kukaa kati yao. Kwa kweli Musa alizingatia maelekezo na patakatifu pakafanywa, ambapo tunaona kwamba hapa patakatifu tunaona kwamba ile hema ilikuwa na vyumba viwili. Chumba cha kwanza kiliitwa patakatifu na chumba cha pili kiliitwa patakatifu pa nini? Pa patakatifu.
Patakatifu.
Na kuna ua au uzio uliozunguka ile hema ya patakatifu. Na tunaona kwamba makuhani walifanya huduma za upatanisho wana wa Israeli walipotenda dhambi, na ndiyo maana tunaona kwamba katika ile Danieli 8:20 na 21 tumeona wametumika mbuzi na kondoo kuelezea Danieli ile 8, kwa maana kwamba ujumbe ule wa Danieli 8 unatupeleka kwenye huduma za nini? Za patakatifu, kwamba wana wa Israeli walipotenda dhambi, mtu alichukua mbuzi au kondoo, kwa sababu ili dhambi iondolewe ilihitaji uhai wa mwenye dhambi.
Ndio.
Kwa maana yake kwamba alihitajika mnyama asiye na hatia achinjwe kwa ajili ya kuleta upatanisho kwa ajili ya huyu mwenye dhambi aweze kusamehewa. Mwenye dhambi aliungama dhambi zake aliweka mikono yake kwa huyo mnyama, aliungama dhambi zake, na kuhani aliyehudumu alimpatia kisu mwenye dhambi, na huyu mwenye dhambi alichukua kisu na kumchinja huyo mnyama, na kuhani alikinga damu. Alivyokinga damu, damu hiyo aliondoka nayo kuanzia kwenye madhabahu akainyunyiza pale kwenye pembe za madhabahu. Lakini tunaona kwamba kuhani alipata hatua ya pili, alikutana na birika la kunawia, alinawa kabla hajaingia chumba cha kwanza. Na tunaona kwamba anaingia chumba cha kwanza, anainyunyiza ile damu katika pazia linalotenganisha chumba cha patakatifu na nini na patakatifu pa patakatifu. Na mnyama yule aliweza kuteketezwa kwa moto. Au wakati mwingine huyo mnyama aliweza kuliwa na kuhani, kwamba kuhani maana kwamba dhambi ya huyo mwenye dhambi imehamia kwa kuhani, au aliteketezwa kwa maana ya kwamba ule moshi kadri ulivyopaa kwenda juu, maana kwamba yule mwenye dhambi aliyeungama dhambi yake, dhambi yake imefanyeje? Maombi yake yamepokelewa.
Ndio.
Tunaona kwamba hiyo huduma ilifanyika kila siku, kila siku kwa mwaka mzima, lakini mara moja tu kwa mwaka. Maana hizo siku zingine kuhani alipokuwa na hudumu, alikuwa na hudumu katika chumba cha kwanza, lakini mara moja tu ambayo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 wa kalenda ya Kiyahudi, kwamba kuhani ndipo aliweza kuingia chumba cha pili mara moja tu kufanya upatanisho, kuondoa dhambi zote za mwaka, kuzihamishia kwa mbuzi aliyeangukiwa na kula ya Azazeli.
Ndio.
Na hizo dhambi zote ziliondolewa na Waisraeli wote, maana kwamba dhambi zao zote za mwaka ziliondolewa na huyo mbuzi wa Azazeli alichukuliwa na mtu mwenye nguvu na kutupwa mbali jangwani. Lakini kwamba siku hiyo ya upatanisho haikuwa siku rahisi, kwamba kila mmoja alijishughulisha kujutia dhambi yake. Maana kwamba kuhani alipokuwa anatoka chumba cha pili ambacho alikuwa haingii siku zile zingine, aliingia tu mara moja. Alipokuwa akitoka nje kutoa baraka, akitoka kule, maana amekutana na utukufu wa Mungu kule, maana kuna kiti cha enzi, kuna sanduku la agano. Mungu alikuwa, utukufu wa Mungu ulikuwa unaonekana pale. Kuhani alitoka pale anang'aa. Na mtu ambaye alionekana kwamba ana dhambi ambayo hakuiungama, kiukweli hakustahimili utukufu wa kuhani, alijificha. Na huyo ilionekana kabisa kwamba huyu bado anashikilia dhambi na analeta shida katika Israeli. Kwa kweli aliondolewa mbali, aliuawa.
Kabisa.
Kwa kweli hivyo vilikuwa vyote ni vielelezo vya kutakaswa kwa patakatifu. Sasa patakatifu ambapo panazungumzwa kwamba pangetakaswa mwishoni mwa miaka 2300 ni patakatifu pa aina gani? Kimsingi watumishi wa Mungu, kwamba Mungu alipokuwa anazungumza na Musa na kumuonyesha katika mlima juu ya kufanya patakatifu, alikuwa anamuonyesha juu ya patakatifu pahalisi ambako pako mbinguni. Kwa patakatifu pa duniani hapa palikuwa ni mfano wa hema ya patakatifu iliyoko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na hapa ndipo tutaona sasa katika somo letu tunaona kwamba kumbe kilichosukuma utangazwaji wa ujumbe wa malaika yule wa kwanza, unabii huu unapoanza kutimia, ni ujumbe wa miaka 2300, Danieli 8:14, miaka 2000 ngapi?
300.
300, ambazo ni siku za unabii, ni siku za unabii 2000 ngapi?
300.
300. Basi fuatana nasi tunapoenda kuonyesha, kukuwekea vielelezo namna gani ambavyo kwamba huu ujumbe watangulizi wetu watu wa Mungu walivyoshughulika na kufikisha kwa watu wakiongozwa na Roho wa Mungu, na ujumbe ambavyo unapaswa ung'ae mpaka Yesu anaporudi mara ngapi? Ya pili.
Mara ya pili.
Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu kwa hatua inayofuata tunakwenda kuonyesha ujumbe huu jinsi ambavyo walishughulika na hesabu ya miaka hii 2000 mia ngapi?
300.
300. Mungu atubariki tunapoendelea kufuatilia. Wapendwa, tunaendelea na somo hili na tunapohitaji kuweza kuonyesha jinsi ambavyo ndugu zetu watangulizi wetu walivyoshughulika na huu ujumbe wa miaka 2300, tunaona jambo la pekee sana kwamba kilichosukuma utangazwaji wa ujumbe wa malaika yule wa kwanza ni ujumbe wa unabii wa miaka 2000 ngapi? 2300, Danieli 8:14. Lakini tunaona kwamba katika Danieli 8, tunaposoma kitabu cha Danieli 8, kitabu cha Danieli kinapoenda kufikia mwisho, tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Danieli, kwa sababu ya maono ambayo ya matukio ambayo yangeambatana na hii miaka 2300, Danieli ilifika mahali alizimia. Na alipofika mahali alizimia, tunaona kwamba malaika Gabrieli aliweza kutumwa tena kwa mara nyingine katika kitabu cha Danieli ile sura ya 9. Maana Danieli alipopata kuzimia kwa sababu ya maono aliyoyaona ambayo yataambatana na unabii wa miaka 2300, ilifika mahala kwa sababu ya uzito wa yale matukio, ilifika mahala mtu wa Mungu Danieli akaishiwa nguvu. Lakini tunaona kwamba malaika Gabrieli anarudi kuanza kumfafanulia na malaika Gabrieli anaporudi kumfafanulia Danieli, anaanza na ujumbe huu wa miaka 2000 ngapi?
300.
300. Na hivyo basi tutaenda moja kwa moja kitabu cha Danieli sura ya 9.
Nasema
Kitabu cha Danieli sura ya 9 tutaanza ule mstari wa 24 au tuanzie mstari wa 20. Soma msomaji.
Danieli 9:20 anasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri,
Danieli anaelezwa na malaika Gabrieli kwamba mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, ndiyo,
nami nimekuja kukupasha habari,
nami nimekuja kukupasha habari.
maana wewe unapendwa sana.
Danieli anaelezwa kwamba yeye anapendwa sana na Mungu, ndiyo.
Ndiyo. Basi tafakari habari hii
Danieli anaelezwa, tafakari habari hii,
na kuyafahamu maono haya.
yafahamu maono haya.
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako.
Danieli anaelezwa kwamba muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Na hili ndilo jambo la muhimu sana ambalo watu wa Mungu tunahitaji kulielewa kwamba muda wa majuma 70, majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako.
70.
Watu wake Danieli ambao wanazungumzwa hapa, maana yake kwamba kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya Waisraeli.
Ndiyo.
Maana kwamba huu muda wa majuma 70 umeamriwa, maana kwamba huu muda wa majuma 70 umetengwa au umekatwa kwa ajili ya Waisraeli.
Ndiyo.
Waebrania ambao Danieli walikuwa ni ndugu zake, watu wake, kwamba umetengwa au umekatwa kwa ajili ya watu wako. Tutashughulika sana hapa. Ndiyo,
Muda wa majuma 70 umeamuriwa juu ya watu wako.
muda wa majuma 70 umekatwa au umetengwa kwa ajili ya watu wako. Na hapa ndipo sasa tutaanza kuangalia Danieli anapoelezwa kwamba umeamuliwa kutoka wapi. Ndiyo maana tunaona kwamba malaika Gabrieli anapoanza anakuja kuendeleza unabii wa Danieli 8:14. Kwa hiyo anaendelea na maono ya siku 2300 au miaka 2000 ngapi?
300.
300. Maana tunashughulika tukiwa na ufunguo hapa. Tuna ufunguo hapa ambao tunaweza kuelewa vizuri kwamba katika unabii siku moja ni sawa na mwaka mngapi? Mmoja.
Mmoja.
Tutashughulika sana kulingana na mafungu tuliyoyaweka pale. Ndiyo, endelea na hayo mafungu ya chini hapo.
Na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu
Ndiyo, najua mji wako mtakatifu, kukomesha makosa na kukuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu
na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii
na kuleta haki ya milele na kutia maono, muhuri na unabii
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu, yaani Yesu Kristo alitiwa mafuta. Tutaangalia hayo mambo, ndiyo
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu
ujue na kufahamu. Ndiyo, tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu,
hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7.
kutakuwa na majuma 7.
Labda tusimame kwanza hapo.
Ndiyo,
Danieli anaelezwa kwamba tangu kuwekwa ile amri, tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga ule mji, na labda turudie, anasema kwamba basi ujue na kufahamu
ndiyo, kwamba basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya
tangu amri ilipowekwa ya kutengeneza na kujenga upya mji wa Yerusalemu, ndiyo
Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu,
hata zamani zake Masihi aliye mkuu, yaani Yesu Kristo, kutakuwa na majuma 7,
kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
na katika majuma 62 ndiyo. Basi tuishie kwanza hapo, tuone jambo la pekee sana kwamba wana wa Israeli tunaona kwamba walichukuliwa utumwani tangu kipindi cha Nebukadneza, wakakaa mpaka kipindi cha Wamedi na Waajemi.
Ndiyo, ndiyo,
Lakini hapa tunaona kwamba kipindi cha Waajemi chini ya Artashasta tunaona kwamba amri inatolewa ya wana wa Israeli kwamba waweze kutoka utumwani. Lakini tunaona kwamba katika kutolewa kwa hizi amri, hizi amri zilitolewa kwa namna ya pekee sana.
Ndiyo.
Maana hizi amri iliweza kutolewa kwa awamu zake tatu. Awamu tatu zilitolewa. Tusome kitabu cha Ezra, 6 mstari wa 14. Ezra 6 mstari wa 14 tunaona kwamba kuna amri zilitolewa tatu pale.
Ezra 6:14
Ndiyo.
anasema
Ndiyo. Ezra 6
14.
mstari ule wa 14 tunataka kuangalia, maana Danieli anaambiwa kwamba haya majuma 70 yanaanza tu pale amri itakapotolewa ya kwenda kujenga mji wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomolewa, umesambaratishwa, ili kwamba watu wa Mungu waanze kumwabudu Mungu wao, Mungu wa kweli na wa pekee, ambaye tunaona kwamba yeye ndiye alikuwa kimbilio. Watu wa Mungu, tunapofungua pale Ezra 6 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido, wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi
Ndiyo.
na kwa amri ya Koreshi na Dario na Artashasta mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe amri zilitolewa mbili.
Amina.
Amri ya kwanza tunaona kwamba inatolewa na Koreshi mwaka wa 538 kabla ya Kristo, lakini amri ya pili inatolewa na Dario mwaka wa 519 kabla ya Kristo. Amri ya tatu inatolewa na Artashasta mwaka wa 457. Na hii kuona kwamba hizi amri zingine mbili, wana wa Israeli ilitolewa amri ya kwenda, lakini walienda kundi la kwanza.
Wakaenda kundi la pili, lakini walivyoenda hawakuwa wamesimama kama taifa wakijitegemea, walikuwa bado wako chini ya utumwa. Ndiyo maana tunaona kwamba amri ya Artashasta inakuja kuonekana kwamba ni amri ambayo tunakuja kuona mwanzo wa miaka 2300, mwanzo wa majuma 70, ambayo tunaona kwamba ni amri ambayo ilipotolewa Waisraeli walipata kuwa huru kama taifa, sio tena kuwa chini ya utumwa.
Amen.
Ndiyo maana kwamba hii amri tunaichukua kabisa moja kwa moja, ndiyo mwanzo wa miaka ile 2300 au majuma 70 ambayo ni sawa na miaka 490, tutayashughulikia baadaye. Lakini tunaona kwamba ili kuyathibitisha hayo, Ezra hiyo hiyo sura ile ya 7, tuone hiyo amri ya Artashasta jinsi ilivyotolewa. Ezra 7 mstari wa 11 hadi wa 13, lakini pia tutasoma mstari wa 25.
Anasema basi hii ndiyo nakala ya waraka Mfalme Artashasta aliyompa Ezra kuhani mwandishi, naam mwandishi wa maneno ya amri za Bwana na wa sheria zake alizowapa Israeli.
Ndiyo, hii ndiyo nakala ya waraka. Ndiyo, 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 ndiyo,
Artashasta mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, kwa Ezra kuhani mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni, salamu kamili wakadhalika.
ndiyo, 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 ndiyo.
Natoa amri ya kwamba wote walio wa watu wa Israeli
Amri inatolewa wote walio watu wa Israeli.
na makuhani wao na Walawi katika ufalme wangu wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari yao wenyewe
Ndiyo, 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 wenye nia ya kwenda Yerusalemu kwa hiari yao wenyewe
waende pamoja nawe,
waende pamoja nawe.
kwa kuwa umetumwa na mfalme na washauri wake saba ili kuuliza habari za Yuda na Yerusalemu kwa sheria ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, na kuichukua fedha na dhahabu ambayo mfalme na washauri wake kwa hiari yao wamemtolea Mungu wa Israeli akaye Yerusalemu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Basi tusome mstari wa 25.
Mstari wa 25 anasema, na wewe Ezra, kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, waweke waamuzi na makazi watakao wahukumu watu wote walio ng'ambo ya mto, yaani wote wenye kuzijua amri za Mungu wako, ukamfundishe yeye asiyezijua.
Ndiyo, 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 ndiyo. Amina.
Amen.
Wapendwa, tunaona kwamba katika amri ya Artashasta tunaona ni amri ya pekee sana ambayo Wayahudi walipata kuwa sasa huru kutoka utumwani. Muda wao kukaa utumwani ulikuwa umeisha. Tunaona wanarudi Yerusalemu kujenga mji, na tunaona kwamba hii amri tunaona kwamba ndiyo mwanzo kabisa wa majuma yale 70 yaliyokuwa yameamuliwa kwa ajili ya Waisraeli. Na hapa sasa tutembee kidogo kidogo, hatua kwa hatua, ili kusudi ndugu mtazamaji na msikilizaji tuweze kuelewa kile kilichokuwa msingi wa utangazwaji wa ujumbe wa malaika yule wa kwanza, kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu, saa ya hukumu tunaona kwamba inakuja mwishoni mwa miaka 2300, na hii hukumu tutaiangalia ni hukumu gani. Lakini tunaona kwamba malaika Gabrieli anaporudi kwa Danieli, Danieli ile sura ya 9, tunarudi tena pale Danieli sura ile ya 9, tunaona kwamba malaika Gabrieli anaporudi anaanza na majuma 70 yaliyoamuliwa kwa ajili ya Waisraeli.
Ndiyo,
Tunaona kwamba kuamuliwa huku, tunaona kwamba hili neno pia linatumika kumaanisha pia kukatwa.
ndiyo,
Kukatwa. Sasa haya majuma 70 yamekatwa wapi? Lazima tuangalie. Na haya majuma 70 yanamaanisha nini? Kwa sababu majuma 70 tunasema ni wiki 70.
ndiyo.
Wiki 70 ni sawa na siku ngapi? Lazima hilo tuliangalie pia, kwa maana kwamba majuma 70, majuma
70,
70, haya majuma 70 yaliyokuwa yametengwa kwa ajili ya Wayahudi, tunaona kwamba hizi ni sawa na siku ngapi? Maana haya ni majuma ya kinabii, lakini hizi ni sawa na siku ngapi? Tunaangalia kwamba katika unabii siku moja, au katika hesabu ya kawaida tunaona kwamba siku moja au kwamba juma moja, tuanze na hili juma moja ni sawa na siku ngapi mtumishi? Siku 7.
siku 7, 7.
Siku ngapi? 7. Lakini sasa tunahitaji kujua kwamba haya majuma 70, majuma 70, juma 70 ni sawa na siku ngapi za kiunabii? Lazima tupate hapo. Ni sawa na siku, maana yake kwamba ni 70 mara 7, si ndivyo watumishi?
Ndiyo,
Ni 70 Mara ngapi?
Mara saba
Mara saba. Hii tunapata 400 na ngapi?
na 90.
Na 90. 490 hizi ni siku. Hizi ni ngapi?
Siku
Ni siku. Lakini katika unabii, tunaposhughulika na unabii, siku moja ni sawa na mwaka mmoja.
moja.
Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 34 ndio ufunguo wetu. Tusome hapo.
Ndiyo.
Hesabu 14 mstari wa 34 ili kusudi tuweze kuelewa kile ambacho tunashughulika nacho katika unabii huu wa miaka 2300 ambao ulikuwa ni msingi au password ya kufungua ujumbe wa malaika yule wa kwanza, ambayo watu wa Mungu ilikuwa kama neno ambalo lilirudiwa rudiwa sana katika vinywa vyao. 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Tusome Hesabu 14 mstari wa 34.
Anasema kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi,
Ndiyo. Mungu anawaeleza wana wa Israeli baada ya kutilia mashaka, baada ya kutumwa wale wapelelezi kuipeleleza nchi ya Kanaani, walitilia mashaka, lakini kwa hesabu ambayo waliipeleleza zile siku 40, ndiyo
yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka
siku 40, yaani kila siku huhesabiwa nini?
mwaka
Na ndiyo maana kwa miaka 40 wana wa Israeli wakazunguka jangwani. Maana yake kwamba katika unabii siku moja ni sawa na mwaka mmoja.
mmoja.
Kwa siku 40, miaka 40, na hiyo miaka kimsingi walizunguka jangwani. Lakini pia Ezra, kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 6.
Ezekiel,
Ezekieli 4 mstari wa 6 pia tunapata ufunguo mwingine ambao unatusaidia.
ndiyo.
Ezekieli 4, ndio.
Ezekiel 4:6 anasema tena, utakapozitimiza hizo utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja
Ndio. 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 Amina. Kwa hiyo katika unabii siku moja ni sawa na mwaka mmoja.
mmoja.
Kwa hiyo hizi siku 490 ambayo ni majuma 70 yaliyokuwa yametengwa kwa ajili au yamekatwa kwa ajili ya Wayahudi ni sawa na miaka mingapi?
490
Miaka 400 na ngapi?
na 90.
Na 90. Hii ni miaka 490 ambayo kwamba iliwekwa maalum kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya Wayahudi. Na hii tunaona kwamba mwishoni miaka hii inapoisha, kwa Wayahudi ambao hawakupokea ujumbe, mlango wao wa rehema ulifungwa. Mungu huwa yuko serious na kazi yake kwa watu ambao hawahitaji kuzingatia maelekezo yake, kwamba yeye anazingatia yule ambaye amechukua ujumbe. Lakini tunaona kwamba katika haya majuma 70 miaka 490 tunaona kwamba yalikatwa au yalikatwa kwa ajili ya Wayahudi. Na hapo tunaona kwamba kumbe majuma haya 70 yamekatwa kutoka wapi? Kwa sababu tunapata unabii wa siku au unabii wa wakati tunapata kwenye 2000 mia ngapi?
300.
Maana yake kwamba majuma 70 ambayo ni miaka 490 imekatwa kutoka kwenye miaka 2000 mia ngapi?
300.
Au siku 2300 ambayo siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Maana yake sisi tunashughulika kwamba hii inazingatia sasa ni miaka 2300.
Mmoja
Kwa hiyo miaka 490 ambayo ni majuma miaka 490 ambayo ni majuma 70 yamekatwa kutoka kwenye 2000.
na 300.
Maana yake kwamba miaka 2300 na majuma 70 ambayo ni miaka 490 vyote vinaanza pamoja.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Vyote vinaanza pamoja. Kwa hiyo amri tumeona kwamba amri ambayo kwamba Wayahudi walipata kuwa huru kufanya shughuli zao pasipokuwa chini ya utumwa ni ile amri ambayo ilitolewa na Artashasta mwaka wa 457 wakati wa kupukutisha majani au wakati wa kupukutisha majani, miezi ile wa 9, wa 10, wa 11, hii amri ilitolewa. Ikatolewa Wayahudi warudi kwao wajitegemee kama taifa. Lakini tunapoangalia sasa katika mwanzo wa miaka 2300 ambao pia ni mwanzo wa majuma 70 au miaka 490 ni huu mwaka.
Ndio.
Sasa tutembee pole pole, turudie mstari wa 25 mtumishi.
Danieli 9.
Danieli 9:25, twende pole pole ili ndugu yetu mtazamaji na msikilizaji tu aweze kuelewa jambo ambalo tunazungumzia hapa na jinsi unabii huu ulivyotimia.
Ndiyo.
Rudia mstari wa 25.
25 anasema basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu
Ndio. Ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga Yerusalemu hata zamani zake.
hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7.
Ndiyo. Tusimame kwanza hapo. Amri tumeona kwamba ilitolewa mwaka wa 457 kabla ya Kristo, BC, yani before Christ.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwamba kumbe tangu iwekwe hii amri Huu mji unaanza kujengwa katika awamu ya kwanza, kutakuwa na majuma mangapi?
7.
Majuma saba. Majuma saba.
7.
Lakini haya majuma saba tumeona kwamba hii maana yake kwamba ni wiki ngapi? Saba.
7.
Na tunaona kwamba juma
1.
moja ni sawasawa na siku ngapi?
7.
Siku saba. Kwa hiyo haya majuma saba yatakuwa sawa na siku ngapi? Je,
7.
majuma saba ni sawasawa na siku ngapi? Ndipo sasa tunazidisha hapa, maanake saba mara ngapi? Mara saba.
Mara 7.
Saba mara ngapi?
7.
Mara saba. Tunapata hapa, tunapata siku
49.
40 ngapi?
49.
49. Kwa hesabu yetu siku moja kwa mwaka, maanake siku 49 ni miaka 40 ngapi?
49.
Kwa awamu ya kwanza mji unaanza kujengwa kwa miaka 40 ngapi?
49.
49, ambayo ni majuma mangapi?
7.
Saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo, kwa tunaona kwamba katika awamu ya kwanza, maana kwamba miaka 49, tunaona kwamba hii miaka 49 inaanzia hapa sasa ilipotolewa amri mwaka 457, kwamba miaka 49 mpaka haya majuma saba yanaishia, yanaenda kuishia mwaka gani?
Ndio.
Tunachukua miaka 457 tunatoa miaka 40 ngapi?
49.
49. Kwa hiyo hapo tunafanya kitu cha pekee sana ili kuelewa, ndugu mtazamaji na msikilizaji, maanake kwamba tunachukua miaka 457 amri ilipotolewa, tunatoa miaka, maana miaka imeanza kutembea sasa.
Ndio.
Miaka imeanza kutembea, maana tunatoa miaka 40 na ngapi? Na tisa.
9
Tunapotoa miaka 49 tunapata miaka tunabaki na miaka 400 na ngapi?
na 8.
Na 8. Kimsingi kabla ya Kristo au katika uhesabuji wa miaka jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameiweka, tunaona kwamba katika kipindi hicho kwamba miaka ilikuwa inahesabika kwa kushuka.
Ndio.
Tunaona kwamba tangu pambano lilipoingia katika ulimwengu huu, dhambi ilipoingia pale Edeni, kwamba miaka ilianza kusonga.
Ndio.
Mungu akatembea na miaka 2000 ya kwanza ambayo tunaona kwamba ilikuja kugota katika kipindi cha Nuhu. Lakini kuanzia kipindi cha Nuhu Mungu akatembea tena na 2000 nyingine, ambayo hiyo 2000 nyingine ya pili miaka yake ilihesabika kwa kufanyeje?
Ndio.
Kwa kushuka.
Kushoto.
Lakini tunaona kwamba 2000 nyingine inayofuata ya tatu miaka yake inahesabika kwa kufanyeje? Kwa kupanda.
Upande.
Sasa hii 2000 ya katikati miaka tunaona kwamba ilikuwa inahesabika kwa kushuka. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba miaka hii inapungua. Kwa kutoka mwaka 457 majuma saba yanakuja kuishia mwaka wa 400 na ngapi? Na 8 BC.
8.
Hii hapa ni BC, yani kabla ya Kristo, before Christ. Au wengine wana kwa Kiswahili chetu tunasema ni KK, kabla ya nini? Ya Kristo.
Kristo.
Tunaona kwamba hapa sasa majuma saba yanakuja kuishia mwaka wa 400 na ngapi? Na 8.
Ni 8.
Lakini tuendelee fungu linalofuata hapo kwenye 25 hapo mstari hapo 25.
Naam, 25 kwamba na katika majuma 62
Katika majuma 62. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna majuma 62, kuna majuma mengine 62, ndio.
ndio utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu.
Amina. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tumepewa tu kwamba kuna majuma 70 tu ya Wayahudi, lakini sasa hapo tumeshatoa majuma 7, lakini tunaona kwamba kuna majuma 62 ambayo tena yalianza kutembea, kwamba mji uliendelea kujengwa majuma 62, majuma 62.
Na mawili.
Sasa haya majuma 62 ni sawa na miaka mingapi? Lazima tunafanya tu ile hesabu kwamba kwa juma moja, hili juma moja lina siku 7, si ndivyo mtumishi?
Ndio. Ndio.
Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wetu, tuko pamoja, tunaamini kwamba tunatembea pamoja, lakini ikiwa utapata swali au kuna mahali hujapaelewa vizuri, utawasiliana nasi kwa namba ambazo unaziona hapo katika skrini. Tuko tayari kukujibu kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya kutupigia wale ambao wako ndani ya nchi ya Tanzania, lakini wale walio nje na nchi ya Tanzania, wasiliana nasi pia kwa njia ya WhatsApp, utatupata, tutakujibu swali lako kwamba majuma 62. Hapa tumeona kwamba kuna awamu ya pili kuna majuma 62. Tunaona kwamba siku moja, juma moja ni sawa na siku 7, mtumishi, si ndivyo?
Ndio.
Sawa na siku 7. Lakini tunaona kwamba hapa kuna majuma mangapi?
62.
62. Hapa kuna majuma 62.
Mawili.
Haya sasa ni sawa na siku ngapi? Hapa tunazidisha, watu wa Mungu, kwamba tunachukua 62 tunazidisha mara ngapi? Mara 7, ili kwamba tupate ni siku ngapi.
Na 7.
Hapa tunapata siku Siku 434. 430 na ngapi?
Na nne.
34. Lakini kumbuka kwamba siku moja katika unabii sawa na mwaka mmoja.
Moja.
Kwa hiyo hizi siku 34 sawa na miaka 30 na ngapi?
Na nne.
34, si ndivyo?
Ndio.
Kumbuka kwamba hii miaka inaenda inahesabika kwa kushuka, si ndivyo? Tumeshafika mwaka wa 408, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Kabla ya Kristo, lakini tunaona kwamba kuna miaka mingine inafuata majuma 62 ambayo yanachukua miaka 430 na ngapi?
Na nne.
Na 4, kwamba haya majuma 62 yatakuja kuangukia wapi?
Ndio.
Ndiyo maana sasa ukija kuangalia majuma 62 ambayo yametuletea miaka 434 ambayo imeanzia hapa yalipoishia majuma 7. Na hapa tayari yalipoishia majuma 7 tuna miaka 400 na ngapi?
Ndio.
Na 8.
Na nane.
Kwa hiyo ili kujua kwamba haya majuma 62 yanaishia wapi, tunaona kwamba miaka tunaona kwamba ilikuwa inafanyaje?
Nashuka chini.
Inashuka. Kimsingi miaka inapoendelea kushuka, tunaona kwamba hii miaka 408 imo ndani ya hii.
Ndio.
Maana yake itaishia humu ndani, itaishia humu ndani, si ndivyo watumishi? Itaishia ndani. Kwa hiyo ili kujua kwamba majuma 62 yanaishia wapi, tunachukua hii miaka 434 ilivyoanzia hapa, tunatoa miaka 400 na ngapi? Na 8, kujua kwamba majuma 62 yanakuja kuishia wapi.
Na nane. Ndio.
Tunafanya hiyo hesabu. Tunafanya hiyo hesabu ili kusudi, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu, tunaposhughulika na ujumbe wa malaika yule wa kwanza, jinsi ulivyoanza kutimia na kile kilichosukuma utangazwaji wake ndicho ambacho tunashughulika nacho. Kwa hiyo tunachukua miaka 430, 434, tunatoa miaka 408, si ndivyo?
Na nne.
Yalipoishia majuma 7, si ndivyo?
Ndio.
Tunapotoa hapa kwa hesabu ya haraka ili kusudi, ndugu mtazamaji na msikilizaji, tufanye hii hesabu, maana hizi ni hesabu za Mungu.
Ndio.
Hesabu, sayansi ni ya Mungu wapendwa.
Ndio.
Sayansi ni ya Mungu, lakini tunaona kwamba siku hizi wanasayansi wanasema kwamba kwa hekima zao ndio wao wanafanya mambo, lakini sayansi ni ya Mungu. Na hapa lazima tutambue katika siku za mwisho kuna sayansi ya uongo na sayansi ya kweli. Lakini hebu ngoja tukuonyeshe hiki kitu kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa mahesabu na katika Biblia kuna hesabu.
Ndio.
Kwa hapa tunatoa 4 kutoa 8, lakini hapa maana yake kwamba tunachukua hapa moja tunaweka hapa inakuwa 10 na ngapi?
Na nne.
14. 14 kutoa 8 tunapata ngapi?
Sita.
6. Lakini hapa tumebaki na ngapi?
Moja.
2. Tumebaki na 2 mtumishi.
Na mbili. Ndio.
Tumebaki na 2 hapa, tumebaki na 2. Kwa hiyo tunabaki na 20 na ngapi?
Na sita.
Na 6. Kumbuka hii tunayoshughulika nayo ni miaka ambayo ilikuwa inahesabika kwa kufanyeje?
Ndio.
Kwa kushuka.
Shuka.
Kimsingi miaka ilipokuwa inahesabika kwa kushuka, ngoja tukuonyeshe kitu cha pekee sana hapa katika huu mstari wa namba. Miaka ilipokuwa inahesabika kwa kushuka, maana yake kwamba kwa kushuka huku maana yake ni hasi, si ndivyo?
Ndio.
Huku kwa kupanda maana yake ni nini?
Chanya.
Ni chanya. Kimsingi miaka hii ilishuka, hii miaka 408 ilipoendelea kushuka, maana 408 inatoka hapa, ni sehemu ya hii miaka.
Ndio.
Kwa hiyo hii miaka iliendelea kushuka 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 kushuka, hii miaka 457 iliendelea kushuka. Kimsingi ilifika mahali ikabaki nini? Moja, si ndivyo?
Ndio.
Ikabaki moja, ikabaki moja.
Moja.
Lakini ukija kuangalia katika mstari wa namba hapa ambao unashughulika na hasi na chanya, kimsingi hapa miaka ilipokuwa inashuka huwa hakuna mwaka zero katika hesabu ya miaka, huwa hakuna miaka nini?
Ndio. 0.
Zero. Na ndiyo maana sasa hapa miaka inapoendelea kushuka, hapa tumepata sisi miaka 20 na ngapi?
Na sita.
26, kwa sababu hakuna mwaka zero, na miaka inapoendelea kupanda tunajumlisha, si ndivyo? Kwa sababu hakuna mwaka zero, ule mwaka wa zero, ndio maana kwamba hakuna mwaka zero, tunajumlishia ngapi? Moja.
Moja.
Tunajumlishia moja. Lakini tunaporudi miaka hii ya kushuka, tunaporudi kushoto huwa tunatoa nini? Moja.
Moja.
Lakini hapa tunajumlishia moja kwa sababu katika mwaka zero hapa, kwa sababu hapa nirudie tena kwamba miaka hii ilishuka mpaka ikabaki kabisa nini?
Ndio.
Moja. Lakini huku ni hasi, si ndivyo?
Ndio.
Lakini hapo huu mstari tunaona kwamba unaanza tena na nini? Na moja, si ndivyo? Kwa kuwa hakuna mwaka zero, huu mwaka tunaujumlishia wapi?
Hapo kwenye 26.
Hapa kwenye 26. Maana yake ni kwamba hii miaka 434 majuma 62 tunatoa hii miaka ambayo imepungua, miaka hii imepungua ambapo majuma 7 yalitufikisha hapa, tunatoa tumepata 26, lakini kwamba kwa sababu hakuna mwaka zero tunajumlisha ngapi? Moja.
Moja.
Tunajumlisha moja.
Moja.
Kwa hiyo tunachukua Tunachukua 26, miaka 26 kujumlisha ngapi?
1
Moja. Kimsingi sasa majuma 62 yatakuja kutufikisha mwaka wa 20 na ngapi?
na 7.
27 AD au BK baada ya Kristo. AD ni Anno Domini kwa lugha ya Kilatini hapo, lakini kwamba ni BK baada ya Kristo kwa katika Kiswahili tunaona kwamba majuma 62 yatatufikisha mwaka wa 20 na ngapi? Na 7. Lakini tulipokuwa tunasoma mstari ule wa 24, turudie Danieli 9, kuna tukio moja la pekee sana.
9:24 anasema muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
9:24, soma hapo. Ndiyo. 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 Na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Hapa tunahitaji kupakazia kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Yeye aliye mtakatifu aliyetiwa mafuta hapa ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Kwa kweli mwishoni mwa majuma 62 ambapo sasa tunaona kwamba majuma 69 sasa yameshaisha, si ndivyo? Katika majuma 69 yanapoishia, mtakatifu ambaye ni Kristo alitiwa mafuta. Kwa Yesu alibatizwa mwaka wa 27 AD.
Ndio.
Na Yesu alipokuwa anabatizwa hapa alikuwa na umri gani? Kwa sababu hili nalo ni changamoto. Lazima tufafanue watu wa Mungu wasimwabudu Mungu kwa kubahatisha, maana Mungu ametupatia ukweli na tunaposhiriki huu ukweli na wewe uzingatie huu ukweli upeleke kwa wengine. Sasa Yesu alipobatizwa huu mwaka 27 AD alikuwa na umri gani?
Ndio.
Kitabu cha Luka 3:23.
Luka 3:23
Luka 3:23.
anasema
Luka 3:23, soma hapo kwamba Yesu alipokuwa anabatizwa alikuwa na umri gani?
ndio.
Ndiyo.
3:23 anasema Luka
Ndiyo.
kwamba
Ndiyo.
na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha,
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundishwa, yani baada ya kubatizwa kwake alipoanza kufundishwa, labda tuanzie fungu la 22 ili tuende vizuri.
la 22 anasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Ndiyo. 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 Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Ndiyo. Ndiyo. Yesu alipoanza kufundisha alipata umri wake kama miaka mingapi?
30.
30. Tunaona kwamba Yesu tu baada ya kubatizwa aliingia kazini rasmi.
Ndio.
Tunaona kwamba alipobatizwa huu mwaka 27 AD alikuwa na umri wa miaka mingapi?
30.
30. Na ndiyo maana tunaona kwamba katika kipindi hiki cha majuma 62 yanapoishia Yesu alitiwa mafuta.
Ndio.
Na tunaona kwamba mafuta yanayotajwa pale fungu la 22 ni Roho nini? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na hapo tunaona kwamba katika kubatizwa kwa Yesu, Yesu alivyobatizwa na Yohana katika mto Yordani, anatoka katika mto, anaibuka katika maji, amezamishwa ndani ya maji, anaibuka kutoka katika maji, anaona mbingu zinafunguka na utukufu uliotoka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Baba ulishuka, ambapo Roho wa Mungu, utukufu wa Mungu ukatua juu ya Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu alimtia mwanawe Yesu Kristo mafuta, ambayo mafuta ni Roho wake. Na hili pia hebu tulithibitishe kwamba hayo mafuta ni Roho wa Mungu ambaye Kristo alitiwa na Baba yake.
Ndio.
Kile kitabu cha Matendo 10:38, tuanzie 37. Kitabu cha Matendo 10 mstari ule wa 37 na 38 lipo jambo la pekee sana, maana kwa wakati mwingine hapa shetani ameingiza mambo na tutayafafanua vizuri kwamba Yesu hapa alitiwa mafuta.
Ndio.
Ndio.
Matendo ya Mitume 10:37 na 38 anasema jambo lile ninyi mmelijua,
Ndio. Ndio. Yesu, Petro anawaeleza familia ya Kornelio kwamba jambo hili ninyi mnalijua.
lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti,
Ndio. Ndio. Baada ya ubatizo aliohubiri Yohana habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kumbe aliyemtia mafuta ni Mungu, ndiye aliyemtia mafuta Yesu.
Ndiyo.
Lakini leo shetani anabadilisha mambo, anabadilisha mafungu na kusema kwamba Yesu alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu, kwamba kuna kiumbe kinaitwa Roho Mtakatifu ndio kilimtia Yesu nini?
Mafuta.
Mafuta. Lakini Yesu alitiwa mafuta na Mungu kwa Roho nini?
Ndio.
Mtakatifu, kwa sababu utukufu uliotoka moja kwa moja katika kiti cha enzi ulikuja kutua katika kichwa cha Kristo, ambao huu utukufu ulifika katika kichwa cha Kristo au ulifika katika kichwa cha Kristo ukachukua umbo la hua au umbo la njiwa ambalo liliwakilisha upole na unyenyekevu wa Yesu.
Mtakatifu. Amen. Ndio.
Sio lile umbo ni kiumbe fulani kilishuka, ni utukufu uliotoka moja kwa moja katika kiti cha enzi.
Ndio.
Na hili twaweza pia kulisoma katika kitabu kimoja kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote. Nipende kulisoma hili somo hili jambo katika ile sura yake ya 11 inayozungumza habari ya ubatizo, maana hapa kwenye haya mafuta shetani ameingiza mambo ya katika. Nitakuwekea ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu ukurasa wake kwa Kiingereza hapo katika skrini, iangalie. Lakini naisoma hii nukuu inasema, hakuna wakati ambao malaika walisikiliza sala yoyote kama hiyo. Wana shauku ya kubeba ujumbe wa uthibitisho na faraja kwa kamanda wao mpendwa, yaani Yesu alipokuwa amebatizwa. Anasema lakini Baba mwenyewe ataijibu sala ya mwanawe. Baba mwenyewe ataijibu sala ya mwanawe. Anasema moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi unatoka mwanga wa utukufu wake, mwanga wa utukufu wake, yaani mwanga wa utukufu wake Baba. Mbingu zinafunguka, nuru ya ajabu ikiwa mfano wa njiwa ikamshukia, yaani nembo stahili yake yeye aliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kumbe hapa tunaambiwa kwamba ni nuru ya utukufu iliyotoka katika kiti cha enzi, Roho wa Mungu kwamba alishuka kutoka katika kiti cha enzi akatua juu ya Kristo. Tunaona kwamba Mungu yeye aweza kutoa roho wake. Roho wa Mungu anatolewa na anayemtoa ni Baba. Na tunaona kwamba na sisi tunampokea huyo roho kutoka kwa Kristo.
Ndio.
Lakini tunaona kwenye kubatizwa kwa Yesu kwamba Roho wa Mungu alishuka juu ya Kristo. Tunaona kwamba Baba alimtia mwanawe mafuta. Kwa hiyo aliyemtia mafuta Yesu ni Baba, maana roho ni wa Mungu, sio kwamba Yesu alitiwa mafuta na kiumbe kinaitwa Roho Mtakatifu, maana mafungu inakuwa inabadilishwa. Lakini hebu turudie fungu la 38, mtumishi, hiyo Matendo 10.
Matendo 10 fungu la 38 anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta
Ndiyo habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko
Yesu akaanza kutenda kazi ambayo tunaambiwa kwamba alipata miaka 30 akaanza kuzunguka huko na huko.
akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi,
Yesu akaanza kutenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Alikuwaje pamoja naye? Alikuwa pamoja naye kwa njia ya Roho wake, maana uwepo wa Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu mwenyewe, sio kiumbe kingine, maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Naye
Tusome Wakorinto wa pili 5:19.
Wakorinto wa pili
Kitabu cha Wakorinto wa pili 5:19.
anasema,
Ndiyo.
Wakorinto wa pili 5:19 anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Ndiyo. Ndiyo. Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo, alikuwa ndani ya Kristo kwa njia ya Roho wake. Ndiyo maana mwana anasema kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, na kwa njia ya Roho wa Mungu Baba na mwana wanakuwa na umoja, kwa sababu Baba alimpatia mwanawe Roho wake pasipo kipimo, kwa mujibu wa Yohana Injili 3:34.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe aliyemtia mafuta Yesu Kristo ni Mungu, na mafuta hayo ni Roho wake Mungu.
Ndio.
Na hili jambo tutalifafanua kwa uzuri, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kadri tunavyoendelea na hizi jumbe tatu, maana shetani ameingiza makorokoro mpaka hapa watu wa Mungu wameabudu kiumbe badala ya muumbaji.
Tayari.
Tunaona kwamba majuma 62 yanaishia mwaka 27 Yesu anabatizwa, na tunaona kwamba Yesu hapa alikuwa na miaka mingapi? 30, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Lakini hii pia inaweza ikatupatia kutusaidia kujua kwamba muda ambao Yesu alizaliwa.
Kupata angalau kuelewa kwamba ni mwaka gani Yesu alifanyaje?
Alizaliwa.
Alizaliwa, si ndivyo?
Ndio.
Maana wakati mwingine hizi AD wengine wanazihesabu kwamba 1 AD ndipo Yesu alizaliwa. Hapana, Yesu hakuzaliwa mwaka moja nini?
AD
Maana Yesu alipobatizwa mwaka 27 AD alikuwa na umri wa miaka mingapi? 30, kwa mujibu wa Luka 3:20 ngapi?
30.
23. Sasa ili tujue kwamba tuweze kujua hata kwamba muda ambao Yesu alizaliwa, tunachukua miaka 30 ambayo Yesu alibatizwa, alikuwa nayo kipindi anabatizwa, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Ule mwaka 27 nini? AD, si ndivyo? Tunatoa miaka mingapi?
27. 27.
27. Hii miaka 27 tunapotoa hapa tunabaki na miaka mingapi? 4, si ndivyo mtumishi?
Mitatu, mitatu.
Miaka mitatu. Okay, samani.
Ndio.
Miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu, si ndivyo?
Ndio.
Tunapata miaka mitatu.
Mitatu.
Okay. Maana hapa kumbuka kwamba huu mwaka 27 AD tayari tuliongeza moja, si ndivyo?
Ndio.
Maana kwamba ili tujue kwamba Yesu alizaliwa mwaka gani, si ndivyo?
Ndio.
Tunatoa hapa 30 kutoa ngapi?
27.
27 tunapata ngapi? 3, si ndivyo?
3.
Kwa mwaka maana kwamba Yesu, maana kwamba muda ambao Yesu inakadiriwa kwamba alizaliwa, maana kwamba alizaliwa mwaka wa 3 BC.
Ndio.
Hii ni 3 BC, si ndivyo?
BC.
Hii ni 3 nini?
BC.
BC. Maana kwamba Yesu alizaliwa mwaka wa 3 BC, sio hakuzaliwa mwaka wa 1 AD.
BC.
Na hilo shetani ndipo amelitumia pia kudanganya fundisho fulani, tutaliweka vizuri mbeleni. Lakini unaona hii 3 BC, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kimsingi tungeweka ile 26 ambayo tulikuwa tumeiweka kabla ya kuweka nini? Kabla ya kuweka ile moja, si ndivyo?
Ndio.
Maana yake tungepata 4, si ndivyo?
Ndio.
Tungepata 4. Kwa mfano hapa tumeweka ni 3 BC kabisa, before Christ, kwa sababu tayari hapo tumeshaongeza moja, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tunaona kwamba hayo majuma 62 tunaona kwamba yaliishia mwaka 26, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tulijumlisha moja, si ndivyo?
Ndio.
Lakini tungesema 30 kutoa 26 tungepata ngapi?
4.
4. Na kwa sababu tunarudi nyuma, si ndivyo?
Ndio.
Tunarudi nyuma katika mstari wetu, hapa kuna 0, si ndivyo?
Ndio.
Hapa kuna 0, hapa kuna moja, si ndivyo? Lakini huku tunatoa, lakini huku tunafanyaje? Tunajumlisha, si ndivyo?
Jumlisha.
Huku kuna kujumlisha, huku kuna kujumlisha chanya, si ndivyo? Kwa sababu tunarudi nyuma kwenye hasi, hapa tumepata 20 ngapi? Hapa tumepata ngapi?
4.
4, 4, miaka 4. Lakini ili tujue kwamba Yesu alizaliwa mwaka gani, hapa tunachukua 4, tunatoa ngapi?
Ndio.
1, si ndivyo?
1. Ndio.
Tunabaki na ngapi? Na 3 ile ile, lakini nini?
3. C.
BC huku ni BC, huku ni nini?
Ndio.
Ni AD. Sawa, watumishi wa Mungu, huku ni BC, huku ni AD, au huku ni KK kabla ya Kristo, huku ni nini?
Ndio.
Ni BK, yani baada ya nini?
BK.
Ya Kristo.
Kristo.
Neno hili baada ya Kristo huwa linawachanganya watu, wakati mwingine wanaanza kuhesabu kwamba Yesu alizaliwa mwaka moja AD au mwaka moja BC, si ndivyo? Au mwaka moja KK, si ndivyo? Mwaka moja BK au mwaka moja AD. Lakini Yesu hakuzaliwa mwaka moja AD, alizaliwa mwaka wa tatu. Unaona, mwaka wa tatu BC au mwaka wa tatu BK, si ndivyo?
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Maana yake kwamba kabla hatujaingia kwenye miaka ambayo inapanda, si ndivyo watumishi? Kwa hiyo tunaliona hilo pia linatusaidia kuweza kutegua mitego ya shetani huko mbeleni tutaiona, maana kuna jambo la pekee sana tutajifunza huko mbele. Sasa tuendelee hapa kidogo kwenye fungu lile la 25, la 26. Endelea mtumishi, maana tumeona kwamba majuma 69 sasa yametufikisha mwaka 27 lini?
AD
AD. Na mwaka huu 27 AD tunapofikishwa hapa tunaona kwamba limebaki juma moja, limebaki juma moja, limebaki juma moja.
1. Ndio.
Labda tusome mstari wa 26 sasa, Danieli 9:26.
Anasema 9:26 anasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali.
Ndio. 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 Baada ya yale majuma 62 ambayo yanatufikisha huu mwaka, Masihi atakatiliwa nini?
Mbali,
Yaani atauawa. Kwa kweli Yesu alisulubiwa akauawa, ndio.
naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji.
Naye atakuwa hana kitu. Na watu wa mkuu atakayekuja, maana Yesu alisulubiwa wakati wa utawala wa nne, utawala wa Kirumi, Roman Empire. Watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji, ndio. Ndio.
Anasema na patakatifu,
Na watauangamiza mji na patakatifu,
na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika,
na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, kutakuwa na vita, ndio.
na hata mwisho ule vita vitakuwapo.
Ndio.
ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Ndiyo.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi
Yesu atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
kwa muda wa juma moja, na kwa ndiyo
Hapa kidogo kidogo tusimame hapa mtumishi. Atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma nini?
moja
Ambayo juma moja lina siku 7, ambayo ni miaka mingapi?
saba, ndiyo saba,
7. Atafanya agano thabiti na watu kwa muda wa juma moja ambayo ni miaka 7, si ndivyo?
Ndiyo.
Ndio. Ndio.
Anasema, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu,
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu.
na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Ndiyo. Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Na hivyo hata ukoma na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Ndiyo.
Nimemaliza.
Wapendwa, tunaona kwamba atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, lakini kwa nusu ya juma hilo atakomesha sadaka na nini? Na dhabihu. Tunaona kwamba atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, ambayo juma moja ni siku 7, ambayo ni miaka 7, ni miaka 7 halisi. Juma moja ni siku 7 za kiunabii ambayo ni miaka 7 halisi katika miaka yetu halisi, lakini nusu ya juma hilo maana yake ni miaka mitatu na nini?
Na nusu,
Miaka mitatu na nusu. Maana yake kwamba miaka mitatu na nusu tunachukua hiyo miaka 27, si ndivyo?
ndio, na nusu,
Tunajumlisha miaka mitatu na nini? Na nusu. Hii miaka mitatu na nusu inatufikisha mwaka wa 31.
ndio, na moja,
Mwaka wa 31 kwamba atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, naye atakomesha sadaka na nini? Na dhabihu.
dhabihu.
Kimsingi sadaka na dhabihu, hizo dhabihu za wanyama, sadaka za wanyama ambazo zilikuwa zinachinjwa katika patakatifu, zilikuwa zinamlenga nani? Kristo.
Kristo.
Na Kristo tunaona kwamba yeye alisulubiwa mwanzoni mwa mwaka wa 31 AD wakati wa Pasaka. Maana sherehe hii katika sikukuu za Kiyahudi ilisherehekewa mwanzoni mwa mwaka wa Kiyahudi, ambao tunaona kwamba kwetu sisi tunaona kwamba inaangukia kwenye miezi ya tatu ya nne, tunaona kwamba wakati wa vuli. Lakini tunaona kwamba katika kipindi hiki ndipo Yesu alifanyeje?
Alisulubiwa,
Alisulubiwa. Kwa hiyo Yesu alisulubiwa katika mwaka wa 31 AD, kwa sababu hakuna mwaka 31, maana hapa hii inatupeleka mwaka 30.
ndio,
Hakuna mwaka 30 na nusu, maana yake hii moja kwa moja imeingia mwaka 30 na ngapi?
na moja,
31. Kwa mwaka 31 AD Yesu akasulubiwa pale msalabani. Na hapo aliposulubiwa tunaona kwamba alikomesha sadaka na nini? Hebu lirudie hilo fungu mtumishi, ili tuweke kitu sawa hapa.
Dhabihu, ndio,
Ndio, lirudie hilo fungu la kwamba atakomesha sadaka na nini?
27 na dhabihu.
Na dhabihu.
Fungu la 27 anasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu.
Ndio. Ndio. Kwa muda wa juma moja. Ndio. Yesu aliikomesha sadaka na dhabihu. Sasa tuone kwamba aliikomeshaje, maana hapa lazima tusome kitu ambacho kinatusaidia katika kitabu cha Pambano Kuu. Katika kitabu kile cha Pambano Kuu tuna jambo hili litusaidie kuelewa, maana hii nayo pia ni mitego ya Ibilisi, lazima tutegue ili watu wa Mungu wawe huru, wamwabudu Mungu wao kwa uhuru, wakijua nini wanachokiabudu na wanaishi wakati gani. Katika sura ile ya 18 ya kitabu cha Pambano Kuu, lakini nahitaji nikupe ukurasa inayozungumza habari za mtengenezaji wa Amerika ambaye ni William Miller, na kusogeza katika aya hii hapa ambayo inatusaidia kuelewa jambo la pekee sana kwamba jinsi Yesu alivyokomesha kafara hizi za wanyama, sadaka na dhabihu, huu mwaka 31 AD. Tunaambiwa hivi katika ule ukurasa wa 328 katika kitabu hicho cha Pambano Kuu, anasema katikati ya juma, katikati ya juma, katikati ya hili juma, maana yake miaka mitatu na nini?
Na nusu,
Ama juma moja maana yake miaka 7, katikati yake miaka mitatu na nini?
na nusu.
Katikati ya juma huu mwaka 31 AD, kwamba katikati ya juma atakomesha kafara na dhabihu. Katika mwaka wa 31 baada ya Kristo, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, anasema kwamba Bwana wetu alisulubiwa, Bwana wetu alisulubiwa huu mwaka.
Wa.
Dhabihu kuu ilitolewa Kalvari, ilikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketezwa. Yesu alikomesha utaratibu wa dhabihu za kuteketezwa. Anasema kwamba ambao kwa muda wa miaka 4000 ulikuwa ukielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu. Mfano ulikuwa umekutana na halisi. Kafara na dhabihu zote, utaratibu wa kutoa kafara na sherehe zilikomea hapa. Zilikomea huu mwaka 31 31 AD alikomesha sadaka na dhabihu za wanyama, ambao kwamba hizi sadaka na dhabihu za wanyama zilikuwa zimedumu kwa muda wa miaka mingapi?
Ndio.
4000 tumeelezwa. Hii miaka 4000 tunahesabu kuanzia wapi?
Ndio.
Kuanzia pale dhambi ilipoingia pale Edeni, pale mnyama wa kwanza, kondoo wa kwanza kuchinjwa. Hawa wanyama walikuwa wanamwakilisha Yesu, kwamba kondoo wa kwanza alipochinjwa na ngozi ya huyu mnyama tunaona kwamba ilitumika kuwavika wazazi wetu wa kwanza Adamu na nani na Hawa. Kwa tayari miaka 4000 ya pambano ikaanza kuhesabiwa, na mwaka huu wa 31 ambao tumeambiwa kwamba hii miaka 4000 ilikuwa inafika, tunaona kwamba tayari miaka 4000 ilikuwa inatimia. Maana kwamba hii miaka 4000 kimsingi tunaona kwamba iko ndani ya miaka 6000 ya pambano kuu, ambalo hiyo pambano linaanza, pambano kuu hapa duniani, pambano kuu hapa duniani, yani kwamba baada ya dhambi kuingia, kondoo wa kwanza akachinjwa, kafara ya kwanza ikatolewa, na mwaka wa 31 AD tunaona kwamba ilitimia miaka mingapi?
Ndio. 4000.
4000. Miaka 4000 maana yake kwamba sio hii miaka 4000 sio dunia tangu iumbwe. Maana dunia ilipoumbwa Adamu aliishi pasipo kutenda dhambi, kuna miaka ambayo ilipita pale, lakini hii miaka 4000 tunayozungumza au miaka 6000 ya pambano kuu, tunahesabu miaka 6000 hii tangu dhambi ilipoingia na kondoo wa kwanza akatolewa kafara, kachinjwa, ngozi yake ikatumika kama mavazi. Lakini tunaona kwamba huo taratibu uliendelea ambao vyote vilikuwa vinamlenga Yesu, ambapo alipokufa mwaka 31 AD, miaka 4000 inatimia. Katika ile miaka 6000 tunaona kwamba Yesu akakomesha taratibu zote. Na ndiyo maana kwamba leo tunapotenda dhambi tunamwendea mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, Yohana 1:29, kwa damu yake tunasamehewa, hatutoi tena kafara za wanyama.
Ndio.
Lakini tunaona kwamba hapa tunashughulika na majuma 70 ya Wayahudi, si ndivyo? 69 yametufikisha hapa, limebaki juma moja. Tumeona kwamba nusu ya hili juma Yesu anakufa, anakomesha taratibu za kafara za wanyama, lakini inabaki nusu ya juma, si ndivyo?
Ndio.
Inabaki nusu ya juma, miaka mitatu na nusu. Tunaona kwamba miaka mitatu na nusu inatuleta mwaka wa 34 AD.
AD.
Mwaka wa 34 AD maana kwamba tunachukua miaka hii mingapi? 31 tunajumlisha hapo, tunaona kwamba inatuleta mwaka wa 34 AD. Mwaka wa 34 AD. Na huu mwaka kwa kweli ndio ulikuwa ni mwisho wa rehema kwa Wayahudi, majuma 70. Na huu mwaka ulifungwa kwa kielelezo cha Wayahudi kumpiga Stefano mawe. Kitabu cha Matendo ya Mitume tunasoma hiyo habari yake sura ya 7 na sura ya 8. Ilifika mahali kwamba Wayahudi Stefano anapowaeleza juu ya historia ya kweli wamwelewe Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa. Stefano anawapatia historia, anawarudisha katika mapito ya zamani, lakini mwisho wa siku badala ya kuupokea ujumbe wanamsagia meno na kufanyeje?
Kumpiga mawe
Na hiki ndicho ambacho kitajirudia wakati huu wa mwisho. Watu wanaporudishwa katika mapito ya zamani, badala ya kuona kwamba tumekengeuka, tumeacha njia ya kweli ambayo Mungu alisimamisha, badala ya kuungama na kutubu, watu wanasaga meno na kuwapiga mawe watu wa nani?
watu wa Mungu.
Lakini tunaona kwamba miongoni mwa Wayahudi wapo ambao waliamini.
Yeah.
Hata wakati huu wa mwisho kuna watu wa Mungu waaminifu watauchukua ujumbe. Maana Mungu amekuwa na ukweli katika kila kizazi, ukweli wake wa leo katika kila kizazi. Na sasa tunashughulika na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Kwa hiyo hapa Stefano alipigwa mawe majuma 70, akafungwa kwa Wayahudi. Wayahudi ambao walimwamini Yesu, kwa kweli maombi yao, toba zao zilipatanishwa. Lakini wale ambao hawakumwamini tunaona kwamba walifungiwa mlango, kwa sababu Yesu aliwaambia neno moja tu katika kile kitabu cha Injili ya Yohana 5:43. Soma hapo mtumishi.
Yohana 5:43
Ndiyo, Yohana 5:43. Yesu aliwaambia maneno mazito sana Wayahudi.
anasema
Ndiyo,
kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei.
wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo.
mtampokea huyo.
Kimsingi wale Wayahudi ambao hawakuikubali kafara ya Kristo, hawakumkubali Kristo kama Masihi aliyetumwa na Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, ambao hawakumkubali, huu mwaka rehema kwao ilifungwa. Lakini tunaona kwamba kuna Wayahudi ambao walimwamini. 8:30 soma.
Anasema naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Kwa kweli kuna miongoni mwa Wayahudi ambao walimwamini, lakini wale ambao hawakumwamini rehema yao ikafungwa huu mwaka wa 34 nini AD.
AD.
Na ndiyo maana kwamba Yesu alipokuwa akiwatuma hata wale wanafunzi wake mitume 12, Katika haya majuma 70 au miaka 490, kimsingi kwa sababu ilikuwa imetengwa kwa ajili ya Wayahudi, Yesu ndiyo maana kwamba hakuwaambia wanafunzi wake waende kwa watu wa mataifa. Kitabu cha Mathayo Injili 10:5, labda tunaweza tukaisoma hiyo, maana wakati mwingine inatumika, wakati mwingine wengine wanaitumia kama hoja kwamba hii Injili Yesu aliwatuma tu wanafunzi wake kwa Wayahudi. Wewe kwani ni Myahudi unasema kwamba wewe ni Mkristo? Hapana, kwamba hiyo ilikuwa ni muda maalum kwa Wayahudi, ndio maana Yesu alitumia hayo maneno kwenye Yohana Injili 10:5. Soma hapo msomaji.
Anasema hao thenashara Yesu aliwatuma
Ndio. Hao thenashara Yesu, wale wanafunzi 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
katika njia ya mataifa msiende. Katika ndani ya huu muda wa majuma 70, miaka 490, miaka 490, Yesu aliwaambia kwamba katika njia za mataifa wasiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wote wa Samaria wasiende.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea katika nyumba ya Israeli, maana wamepewa muda wao maalum, ukishaisha mlango umefungwa. Na hapa kuna siri kubwa kwamba kwa nini hawa kondoo walikuwa wamepotea katika nyumba ya Israeli? Walikuwa wamepotezwa na nani? Walikuwa wamepotezwa na walimu wao, walikuwa wamepotezwa na wachungaji wao au makuhani.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba Mungu anapokuwa na wito, tunaona kwamba hapa tayari Waisraeli wapo waliokuwa wamepotezwa na viongozi wao, na ndicho ambacho wapendwa kinatokea katika wakati huu wa mwisho. Wengi walishindwa hapa kumpokea Kristo kama Masihi, kama aliyetumwa na Mungu, na kwamba wafanyie upatanisho wa dhambi zao, kwa sababu tu viongozi walipoona kwamba wamemkataa Yesu, na wao wakafanyeje? Wakamkataa, na wengi mlango wao wa rehema ulifungwa. Na katika wakati huu wa mwisho, ujumbe wa rehema ambao Mungu ametuma, ujumbe wa malaika watatu, jinsi unavyoendelea kukataliwa na wachungaji wengine wakiwa maarufu na watu, kwa sababu hawasomi na kusimama na imeandikwa, wataukataa huo ujumbe na watafanya vita na wajumbe wa Mungu, kwa sababu wanaona tu wachungaji wamefanyeje, wameukataa huo ujumbe.
Umekataa?
Na hapa tunashughulika na ujumbe wa malaika wa kwanza. Kimsingi, fuatilia sehemu yake ya pili na ya tatu, utaona mambo makubwa jinsi Mungu alivyo mwema. Lakini tunaona kwamba kwa kweli majuma 70, miaka 483, hii miaka 483 imekuja kwa kuchukua majuma 69 kuzidisha mara 7, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Unapata siku 463, 483, ambao hizi siku 483 sawa na miaka 480 ngapi?
480. Ndio. 83.
Na hili juma moja ambao ni siku 7 sawa na miaka mingapi?
7.
Maana yake kwamba ukichukua 483 kujumlisha miaka 483 kujumlisha miaka 7 unapata miaka 400 na ngapi?
83.
Miaka 490.
Ndio.
Unapata miaka 400 na ngapi?
90.
Miaka 483 kujumlisha 7, kwamba 483 tunajumlisha 7, tunapata miaka mia ngapi? 400 na ngapi? Na 90, ambao kwamba hii miaka 490 ni majuma 70, ambao ni siku 490, ni miaka 490 kwa mujibu wa ufunguo wa unabii, siku moja kwa mwaka mmoja.
90. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kweli haya majuma 70 yalikuwa yamekatwa kutoka kwenye 2000 mia ngapi?
300.
Sasa hapo tufanye hesabu sasa, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu, tunapoelekea mwisho wa somo letu, maanake kwamba tunachukua miaka 2300 ambayo ilianza pamoja na haya majuma 70 katika huu mwaka wa 457. Kwa hiyo tunatoa majuma 70 ambayo ni miaka 490, 400 na ngapi?
Na 90.
Na 90, 490, ili tujue kwamba haya majuma 70 ambayo miaka 490 inakuja kuishia wapi. Tunaona kwamba haya majuma 70 miaka 490 inakuja kuishia mwaka kwamba haya majuma 70 tunaona kwamba yameishia mwaka wa 34 AD, si ndivyo?
AD.
Kwamba mwaka 34 AD majuma 70 yameishia hapa, si ndivyo?
Ndio.
Miaka 490 imeishia hapa. Lakini miaka 490 au majuma 70 yameanza pamoja na miaka 2000 mia ngapi?
300.
Ili tujue kwamba inabaki miaka mingapi kufika 2300, si ndivyo?
Ndio.
Lazima tuchukue miaka 2300 tutoe haya majuma 70 au miaka 490 ambayo imekatwa hapa, si ndivyo?
Ndio.
Ndio maana tunachukua 2300 kutoa 400 na ngapi? Na 90, si ndivyo?
Na 90.
Tujue kwamba kuanzia hapa tutabaki na miaka mingapi, si ndivyo?
Ndio.
Kuishia ambapo inaishia miaka 2000 na ngapi? 300. Hapa tunabaki na miaka 1800, 1810.
Ndio.
Nadhani hii maana yake tumechukua 0 kutoa 0 0, si ndivyo?
Ndio.
0 kutoa 9 maana yake hapa tunakopa moja, si ndivyo? Ndizo hesabu ambazo tunazifanya tena, hesabu rahisi tu tumejifunza. Maana yake hapa inakuwa 10 kutoa 9 maana yake ni ngapi?
Moja.
Moja. Maana yake hapa hapa tumebaki na 2, si ndivyo?
Ndio.
2 kutoa 4 maana yake sasa tunachukua hapa moja inakuwa 12 kutoa 4 ambayo ni ngapi?
8.
8. Hapa tumebaki na moja ambayo ni ngapi?
1.
Moja. Kwa hiyo maana yake kwamba majuma 70 yanapoisha au miaka 490 inapoisha, kwenye miaka 2300 inabaki miaka mingapi?
1810.
1410. Ili kujua sasa kwamba hii miaka 2300 inakuja kuishia wapi, ambapo patakatifu patatakaswa, tunachukua sasa miaka 34, si ndivyo?
Ndio.
Tunajumulisha, maana si kuna miaka 1800 1810 ili kufika miaka elfu ngapi?
300 na ndio.
2300.
2300. Ndio.
Kujumlisha elfu mbili mia ngapi?
300.
300. 2300. Hapa tuna okay. Kujumlisha miaka
1810.
1810, si ndivyo?
Ndio.
Hapa tunapata miaka 1000, maana yake 0 kujumlisha 4 maana yake ni ngapi? Ni 4. Hapa maana 0 kujumlisha 4 ni 4, 1 kujumlisha 3 ni ngapi? Ni 4. Hapa tunashusha hizi hapa 18, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Maana yake 1840 na ngapi?
44.
44. Kumbe miaka 2300 ambapo sasa Nabii Danieli anaeleza kwamba katika Danieli 8:14 kwamba ndipo patakatifu patatakaswa. Hii miaka 2300 inakuja kuishia mwaka wa 1840 ngapi?
44.
Kumbe hapa ndipo patakatifu alipoona Danieli kwamba patatakaswa. Na huu ndio ujumbe ambao uliwasukuma watu wa Mungu, akiwemo mtumishi wa Mungu William Miller, kwamba na ndiyo maana kwamba mwishoni mwa miaka 2300 watu wa Mungu walijua hakika kwamba patakatifu patafanyeje.
Atakaswa.
Lakini kumbuka jambo hili la pekee sana ambalo shetani kwa kweli katika kila kizazi huwa anaingiza uongo. Na katika kipindi hiki hawa watu wa Mungu akina William Miller ni watu wa Mungu ambao walikuwa wanatoka wakati wa kipindi cha zama za giza, ambapo tunaona kwamba wakati wa zama za giza kinaitwa wakati wa zama za giza ambacho kilianza mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798. Ilikuwa ni giza kwa sababu kwamba Biblia ilipigwa marufuku katika jamii ya watu. Watu wasisome Biblia, na walipoenda kanisani walipewa tu simulizi, na walioonekana wana Biblia walionekana kana kwamba ni wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, waliuawa wengine, Biblia zilichomwa. Kilicho ni kipindi cha zama za giza, na tunaona kwamba hicho kipindi chote cha miaka 1000, kipindi chote cha miaka 1260 kama ambavyo tuliona kwenye somo lile la harakati za mpinga Kristo, tunaona kwamba kanisa Katoliki liliingiza mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo tunaona kwamba pamoja na kutokufa kwa roho, watu kuomba kwa Bikira Maria, fundisho la utatu yakaingizwa humo ndani yakakaziwa vizuri, ibada ya siku ya kwanza ya juma ambayo kwamba ilianza kuingizwa polepole wakati wa Konstantino mwaka wa 300, pamoja na mafundisho mengine ya uongo kwamba patakatifu ni hapa duniani. Ni fundisho la uongo ambalo liliingizwa kwamba patakatifu ni hapa duniani, na hao watu wa Mungu wakaelewa kwamba mwaka huu 1844 Yesu anarudi kuja kuitakasa dunia na kisha kuwachukua watu wake. Lakini huu ujumbe tutajifunza kufafanua vizuri kwa nini ilikuwa hivi, maana Mungu alikuwa anaongoza hesabu yenyewe, walitembea vizuri, lakini tukio hapa tukio hili Mungu akaamua kuficha jambo ili kusudi awapate waaminifu. Maana kuna wengine ambao walijiunga katika harakati hizi kwa sababu ya msisimko, lakini Mungu aliamua kuficha jambo ili kusudi apate watu wake waaminifu, kwa sababu alipokuwa anatembea nao hivi katika hiki kipindi kuelewa huu nabii, watu walikuwa wanajitakasa.
Ndio.
Watu walikuwa wanajitakasa kuondokana na mafundisho ya uongo ambayo tayari yalikuwa yameshaingizwa. Na huu mwaka tunaona kwamba kimsingi patakatifu panapozungumzwa sasa hapa tunaona kwamba patakatifu ambapo palikuwa pa duniani tayari jengo lake lilikuwa limeshabomolewa. Jengo la patakatifu ambalo lilijengwa mara ya pili baada ya Wayahudi kutoka utumwani ambalo lilianza kujengwa huu mwaka wa 457 lilikuja kubomolewa tena mwaka wa 70 AD. Mwaka wa 70 AD na Warumi wakalibomoa kwa mujibu wa utabiri ambao Yesu aliutabiri kwenye Mathayo 24.
AD.
70 AD hekalu lilikuwa limeshabomolewa.
Ndio.
Maana yake kwamba mpaka kufika huu mwaka hakukuwa na hekalu hapa duniani.
Duniani.
Maana kwamba kumbe patakatifu ambapo palikuwa panazungumzwa hapa sasa patatakaswa, sio patakatifu pa duniani hapa, bali patakatifu pa wapi?
Mbinguni.
Pa mbinguni, ambapo tunaona kwamba patakatifu pa mbinguni kuhani wake mkuu ni Yesu Kristo ambaye yeye ndiye mhudumu. Lakini tunaona kwamba katika huu mwaka watu wa Mungu wanaelewa habari ya huduma za patakatifu kuanzia mfano wake wa patakatifu pa duniani na kisha patakatifu pa wapi? Pa mbinguni.
Mbinguni.
Labda tunapoenda kuhitimisha somo letu sasa tusome kitabu cha Waebrania.
Ndio.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9, tuanzie mstari wa kwanza. Mtumishi, soma hapo.
Ibrania 9.
Ndiyo,
Ibrania 9 mstari wa
wa kwanza
anasema kwamba
tusome hadi mstari wa 5.
ndio, anasema kwamba basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
Ya agano la kwanza ambalo lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, akizungumzia ile mifano ambayo kwamba vile vielelezo au vivuli ambavyo vilikuwa vinafundishwa kuanzia kwenye huduma za patakatifu kwamba palikuwa na uhalisia wake.
Ndiyo maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Ndiyo hema ilitengenezwa ile ya kwanza. Ndiyo, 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 chumba cha kwanza kiliitwa patakatifu na vifaa vyake ndivyo hivyo. Ndiyo,
Ndiyo, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema.
ndiyo, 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 ndiyo.
Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe patakatifu palipoanza kutakaswa mwaka huu wa 1844 kama ambavyo ilikuwa inafanyika kwa Wayahudi mara moja kwa mwaka, ile tarehe 10 ya mwezi wa 7 wa Kiyahudi, ambayo kwetu sisi leo tunaona kwamba iliangukia tarehe 22 ya mwezi wa 10.
Amin.
Tunaona kwamba hiyo patakatifu ni patakatifu pa mbinguni, ambapo kwamba pa duniani ilikuwa ni mfano wake, ambapo huduma zake ziliishia mwaka wa 31 nini AD, na jengo likaja kubomolewa, tunaona kwamba mwaka wa 70 AD.
Ndio. AD. AD.
Tunaona kwamba kumbe hiyo patakatifu patakapotakaswa ni patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kadri ambavyo tumeendelea kuchunguza huu ujumbe wa malaika yule wa kwanza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu tumeona kwamba ni ile ambayo ilikuwa inakuja kuanza mwishoni wa miaka 2300, na hii sio hukumu nyingine, bali ni hukumu ya upelelezi. Kama ambavyo kuhani alitoka chumba cha kwanza na kuingia chumba cha pili katika kipindi cha Wayahudi akifanya huduma chumba cha kwanza katika kipindi cha mwaka, lakini mara moja tu anaingia chumba cha pili kufanya upatanisho. Ndiyo huduma ambayo ilianza huu mwaka. Na tunapoongea hivi, hii huduma iko karibu kufungwa. Na hii huduma kama ambavyo ilivyokuwa kwa Wayahudi, kila mmoja alijitesa wa siku katika ile siku ya upatanisho. Sisi tumepewa muda, hatujapewa, tumepewa muda kwa kweli wa rehema. Wayahudi ilikuwa ni siku moja, lakini tunaona kwamba sisi tangu mwaka huu 1844 Yesu bado anasihi, anahitaji kupatanisha dhambi zetu. Huduma hii itakapokoma, kama ambavyo kuhani alitoka chumba cha pili na kutoa baraka kwa wale ambao walikuwa wamezingoma dhambi zao, Yesu anapokomesha hii huduma katika kipindi hiki, anarudi mara ya pili hapa duniani kuja kuchukua watu wake.
Amen.
Hivyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaposikia ujumbe huu, kumbe tunapopata wito wa ujumbe ule wa malaika wa kwanza, unaturejeza kwenye toba, kumtazama mwana kondoo wa Mungu azichukue dhambi za nini?
Za ulimwengu.
Za ulimwengu. Na hapo ndipo ambapo tunaona tu ya kwamba katika jumbe hizi zote tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, msingi wake mkubwa ni huduma ya patakatifu.
Ndio.
Na ndiyo maana fundisho la patakatifu ndiyo nguzo ya katikati ya imani ya watu wa Mungu wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu, wakiitunza Sabato, Waadventista wa Sabato.
Kweli.
Na hapa ndipo tutaeleza vizuri watu tuelewe jinsi ambavyo imani ya Waadventista wa Sabato ilivyosimama, na ndiyo maana shetani ameshambulia sana huduma ya patakatifu, na ndiyo maana kwamba hata mafundisho ambayo waliyapinga watangulizi, mitume na manabii, hata waasisi wa imani ya Waadventista wa Sabato, tunaona kwamba shetani ameyarudisha ili kuwaondolea watu wa Mungu uzoefu wao wa awali. Tumeona kwamba tutashughulika pia na fundisho hili la utatu ambalo tunaona kwamba linaharibu kabisa huduma hii ya patakatifu, kama ambavyo tunaona kwamba Mungu alikuwa amejidhihirisha kwa watu wake na jinsi Mungu anavyowapatia watu wake Roho wake Mtakatifu. Basi Mungu atubariki watu wa Mungu tunapoishia hapa katika somo hili. Karibu katika sehemu yake ya pili, na tunapoenda kuhitimisha basi tuweze kuomba. Karibu mtu wa Mungu kwa ajili ya ombi. Karibu.
Naam.
Basi tuweze kuomba. Karibu tuombe.
Ndiyo. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa neno lako limetolewa kwa ushuhuda kwa ulimwengu ya kwamba kila mwanadamu sasa anapoishi inatakiwa asi katika kiti chako cha enzi akijithibitisha ya kuwa hana doa lolote kabisa, ili ujapo mara ya pili unapotoka katika chumba cha patakatifu sana asiwepo mtu yeyote mwenye ambaye ametenda dhambi, ili ujapo mara ya pili kila mmoja akapate uzima wa milele. Lakini zaidi yote Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa kuwa umetupatia neno hili, na sasa tunakusihi ukatupatie uwezo wa kufanya maamuzi. Kila mmoja anayesikia neno lako akapate kufanya maamuzi ya kurudi kwako sasa, akapate kufanya uamuzi na matengenezo katika maisha yake, ili ujapo mara ya pili kila mmoja aweze kusema kuwa hakika huyu ndiye Bwana tulikuwa tukingoja. Tuwezeshe, tuongoze katika masomo haya tunapoendelea kujifunza na tunapoendelea kuingia katika kipindi cha pili, ukae pamoja nasi, tuwezeshe katika yote, tukatende kwa neno lako Bwana, kwa jina la Yesu, amina.
Amina.